Ũyũ nĩ Ngai ũtahingagĩrĩrio, ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Ndayuaga ndaceragĩrwo, ndatĩraga tiga gũthethũka. Rĩtwa rĩa Ngai oiga nĩwe nũngĩrũgama kararanie narĩo. Ngai oigĩte nĩguo, ũguo nĩguo.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana kwa ibada ya siku ya leo.
Karibu sana kwa ibada ya siku ya leo.
Hallelujah.
Amina.
Ucoke umwire Ngai arĩ hamwe nawe
Mungu ako pamoja nawe
nginya mũthia wa rũgendo.
hadi mwisho wa safari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwĩre rĩngĩ Ngai arĩ hamwe nawe nginya mũthia wa mahinda, na nĩ arĩgũteithagia na nĩ arĩgũtiragĩrĩra nĩguo ndũkahĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ.
Hadi mwisho wa wakati. Na atakwisha kukusaidia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoera guoko gwaku na igũrũ angĩkorwo nĩ ũranyona hau arĩ, angĩkorwo ndũrĩ na makoro, weka maua, weka maua, cokia thutha, cokia thutha, rehe na Jesu agũtũrie.
Inua mkono wako kama unaniona mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Rejesha nyuma. Amen. Na Yesu akudumishe.
Ngoro yakwa nĩ njega ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo.
Moyo wangu ni mwema, una tumaini la uzima.
Nĩ njũthĩrĩirie ũrĩa wanjĩtire
Namtazamia ambaye aliyeniita, na ninatamani kushinda.
na nĩ ndĩrirĩirie gũtoria. Nĩ nyandĩkĩte kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene
Nimeandika maono yangu katika nembo kubwa kwa ajili ya kurejea kwa mwana wa Mungu.
nĩ ũndũ wa gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ. Ndĩraigua gũthambia nguo ciakwa na gũciga cirĩ theru,
Nahisi kusafisha mavazi yangu yawe masafi,
nĩ amu nĩ ndĩramenya atĩ ndĩ mũgendi ndĩ gũkũ thĩ,
kwa kuwa najua kwamba mimi ni msafiri hapa duniani, na sote pia tutaenda nyumbani.
na ithuothe no tũrĩinũka, gũtirĩ ũgũtũũra, mũndũ wothe no arĩinũka, na nĩgetha thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa we mwene akĩte na ũndũ wa ciĩko ciake,
Hakuna ambaye atakayeishi, kila mmoja ataenda tu. Na ndiposa katika ile nyumba aliyojenga katika matendo yake,
ĩyo nĩyo mũndũ akagĩa na ũndũ ũcio wa gũtũũra.
hapo mtu atakuwa na hali ya kuishi.
Ithuothe ũguo ũratuona haha,
Sisi sote unayetuona mahali hapa, kuna siku
nĩ kũrĩ mũthenya gũtarĩ ona ũmwe wĩ haha ũgakorwo arĩ muoyo.
ambaye kila mmoja aliye mahali hapa hatakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itoĩ kana hĩndĩ ĩyo mũrũ wa Ngai agakorwo agĩrĩte kanitha o tũrĩ o muoyo,
Sijui kama mwana wa Mungu atakujia kanisa tukiwa hai,
no ũhoro wa ma nĩ atĩ matukũ nĩ ngũrĩrĩri maninagwo nĩ gũkĩa.
ama ni kuwa katika kila siku inaendelea na kucha naisha.
Ndũkahenio nĩ ngoro yaku atĩ ũrĩa kũrarĩ ira nĩguo gũtariĩ ũmũthĩ.
Usidanganywe na moyo wako kama vile kulivyokuwa jana ndivyo kutakuwa leo.
No ehoki Ngai matiũragĩra,
Lakini wanaomtumainia Bwana hawataisha.
rũciũ nĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Kesho ni njema kuliko siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ waku,
Ninatukuza Mungu kwa ajili yako.
we agwĩtĩkĩrĩtie na agakũhe mweke wa kũmũthathaiya na atheru ake
Wewe umekubalishwa ukawa na hali ya kumtukuza pamoja na watakatifu wake
thĩinĩ wa mũthĩ ũyũ wa Thabatũ.
katika siku ya leo ya Sabato,
Nĩ mũthenya ũrĩa mwamũre atheru macemanagia na Ngai wao,
siku ambayo iliyoteuliwa watakatifu wanakutana na Mungu wao, wanamshukuru
makamũcokeria ngatho na makamũmenyithia mabataro mao.
na wanamjulisha hoja zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ kũrĩ Akristiano aingĩ mũno magakinya matu-inĩ mage muoyo
Kuna Wakristo wengi watafika mbinguni wakose uzima
nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩrĩire mũthenya gũkĩra mwene mũthenya.
kwa ajili ya kuzingatia siku kuliko kuzingatia mwenye siku.
Maana siku ya Sabato wao vaa vizuri, wao kaa kama malaika wametoka mbinguni, hata hawawezi wakataka msongamano ama mvutano wao na mtu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Hivyo ni kumaanisha ni siku wanaiheshimu sana kuliko mwenye siku.
Oh yes.
Wakristiano wote wanapaswa kutoka Monday to Monday wakae na njia ya ungwana, ya utakatifu na usafi.
Yes. Amen.
Lakini siku sio siku ya Sunday, ni wakati umevaa ndera yako vizuri, umevaa kitenge vizuri na umekaza kiremba.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Na ukitoka hapa kutoka Monday, mienendo yako hakuna utofauti wako na watu wa dunia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha nirudie hii, kuna Wakristiano wengi watafika mbinguni na watakosa kurithi ufalme wa milele, maana wameheshimu siku sana kuliko mwenye siku.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Wao huokoka tu siku ya Jumapili.
Ya Jumapili. Yes.
Hata Sunday hawezi akataka kelele, hata anaambia mume wake na mke wake, tafadhali leo ni Jumapili, usiniharibie ibada.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kutoka badi anabadilika, anakuwa mtu mwingine.
Mm-hmm.
Sunday ndio anafunga kiremba, ndio anavaa nguo ya heshima.
Mm-hmm.
Lakini kutoka Monday mavazi yake yanamtukana Mungu, mavazi yake na mienendo yake yanadharaulisha neno lake Mungu.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes. Oh yes.
Wakristiano wale wameokoka kwa haki na kweli na wanakwenda mbinguni, wanapaswa kutoka Monday to Monday wamekaa na wanatembea kwa mienendo iliyo sawa na ya kumtukuza Mungu.
Yes. Mizuri. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo sisi hatujakusanyika hapa tu kwa sababu ya siku ya Sabato.
Yes. Oh yes.
Hatujakuja hapa kwa sababu leo ni Sunday.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wale watu wamesoma sana, wanapofanya uchunguzi wanasema ya kwamba siku kama ya leo Wakristiano walikimbia kujichagulia.
Yes. Yes.
Ni watu waliitenga wakafanya ya kwamba imechaguliwa, lakini bereni ilikuwa ya Mungu, ya Mungu wa jua, na ndio ilikuwa inaitwa Sunday.
Yes. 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 Amen. Mm-hmm. Day.
Sunday. Watu wakaibadilisha wakaita Sunday.
Yes.
Sisi hatuyuko hapo na tuko hapa tufuatilie majina, lakini ukumbuke kwamba mahali panapo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno lake Bwana, wingu la Jehova tayari hushuka.
Yes. Yes. Lipo pale.
Hivyo Mungu hashuki kwa sababu ni Jumamosi, hashuki kwa sababu ni Jumapili, anashuka maana tayari kuna watu wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Jehova.
Amen. Oh yes. Yes. Watu wake. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivyo tumekusanyika hapa hasa kwa sababu ya jina la Jehova.
Yes. Oh yes.
Hatujakuja hapa tuongee maneno mengi.
Hey.
Tumekuja hapa kwa maneno mawili ama matatu.
Yes.
Jambo la kwanza la kumtukuza Bwana, maana ametulinda wiki mzima.
Amen. Yes.
Tusiwe watu tu wa kusahau na kila wakati kusema nipe, na hata kile kidogo tumepatiwa hatuna
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Oh, shukurani.
shukurani.
Aha.
Siku kama ya leo ni siku ya watu kukupatana na Mungu wao,
Yes.
Yes.
waaminike kwa sadaka zao na kwa ibada zao.
Yes. Zao. Amen.
Ni siku hata ya kutubu na mtu kucommunicate na Mungu wake.
Amen.
Amina.
Ni siku ya kulitukuza jina la Bwana, ya kumsifu Mungu ambao amekulinda na amekuhifadhi na amekuepusha kwa kila janga.
Amina. Yes. We. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo tumekuja hapa nigetha tugathĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno.
Ili tumtukuze Bwana aliye juu zaidi.
Maana sio kumaanisha mochari zimejaa.
Oh yes.
Hapana.
Hapana.
Sio kumaanisha hospitalini zimejaa.
Hapana.
Hata sio kumaanisha wewe ni mzuri kuliko wengine.
Oh yes.
Haro, iko watu wengi sana wamefungwa gereza, wanalia usiku na mchana wakisema nĩkũigĩrĩrwo ndaigĩrĩirwo, na sasa anatumikia kifungo.
Amen. Yes. Oh yes. Ni kuwekelewa niliwekelewa. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hivyo wakati Mungu amekuweka uhuru, tuko na sababu kamili ya kulitukuza
Yes.
Oh,
Jina la
na
hallelujah.
Bwana.
kuliinua jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Chukue nafasi hii niwakaribishe washirika wa nyumba hii pamoja na wale ni wageni, ni mara yao ya kwanza
Amen.
Yes.
kuhudhuria kwa ibada kama hii, na wale wanatuona mara ya kwanza pale YouTube na wale washirika wetu wa online.
Yes.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amina. Amen.
Amen.
Tunakuletea neno kutoka hapa Kayole Junction,
Amen.
Yes.
karibu na Maguna Supermarket.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inayopita pale chini ya runinga yako.
Yes.
Amen.
Ukiwa na swali yote ungetaka kuuliza, unaweza ukanipigia hiyo namba.
Aha.
Yes.
Wewe unauliza basi katikati ya wiki kama tuko na ibada, siku ya Wednesday tuko na ibada
Yes. Yes.
Amen.
ya mtu binafsi kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu na Roho wa Bwana atanena. Kumbuka ni siku ya Wednesday ambao unapaswa kufika hapa mapema sana, maana watu ni wengi sana.
Yes. Wednesday.
Yes.
Yes.
Siku ya Friday, siku ya Friday, siku ya Friday unapaswa kuwa umefika hapa kabla ya saa 4.
Mm-hmm.
Aha.
Yes.
Ni siku ya deliverance and healing.
Oh, yes.
Amen.
Tafadhali usipoteze muda. Wewe uko na ndoto, uko na mtu amefungwa, uko na mapepo inakusumbua, njoo hapa na utapatana na mkono wa Mungu na
Aha. Oh, yes. Amen.
Amen.
ukuje na imani. Endelea basi kuaminika kwa sadaka zako na fungu la 10 kwa namba inayopita pale chini ya runinga yako.
Mm-hmm.
Bwana kubariki, Bwana kuinue na Bwana kutende mambo mazuri.
Amen. Oh yes.
Tuwapigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Wacha nione leo wale wageni wametutembelea. Wageni na pia naheshimika sana, maana naona kwamba leo tumetembelewa na rafiki yetu mwimbaji mkubwa
Yes.
Amen.
Mm-hmm.
wa nyimbo za kumtukuza Bwana, anaitwa Rusi Mwangi.
Amen.
Amen.
Makofi mazuri kwake jameni, makofi mazuri.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Na najua ya kwamba amekuja hapa mara yake ya kwanza, hata kama hatujui, maana katika ulimwengu wa kiroho sisi ithuĩ tũrĩ amwe.
Yes. Yes. Sisi ni wamoja.
Amen.
Tunakupenda sana dada, Na Mungu anakupeleka mbali.
Amen. Oh yes.
Amen. Wow.
Nyimbo zako zote ona
Yes.
Wow, wow.
rwĩmbo rũrĩa ũrĩrĩga kũina tiga kũrĩra nĩ rwĩmbo haha rũĩkaine mũno na
Yes. Amen.
Yes.
tũgatĩĩa Ngai.
Oh yes.
Hallelujah.
Ndahoya njata ĩyo yaku ndĩkanahorio nĩ thũ.
Amen.
Amen.
Maguta ma Ngai marokũharũrũkĩra.
Amen.
Yes.
Ngai ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ
Amen.
Amen.
akamwambararia akarĩanĩra na anene,
Yes.
Hallelujah.
Ngai ũcio arogũtĩithia,
Amen.
Amen.
Ngai ũcio arokũhe gwĩtĩkĩrĩka,
Amina.
Amen.
Ngai ũcio arokũiga na igũrũ. Na
Oh yes.
Amina.
nyĩmbo iria ingĩ ũtainĩte
Oh yes.
Yes.
iria cienda na ciĩ ngoro yaku, Ngai
Eh.
Amen.
arotũma njata ĩyo
Amen.
Yes.
ĩcangarare mũno.
Amen.
Amina.
Tumpe makofi mazuri jameni.
Amen.
Hallelujah.
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
Twende, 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 twende. Ruka ruka kidogo wewe. Ah, CRJ. Togocaga Ngai ũguo.
Ndarwarĩte ndwari nene ma, yaremire mathibitarĩ, Ngai ndahoneire kĩgongona-inĩ, one yarĩ njĩra Cioho iria ndatũire njohetwo, ngaga thayũ ngaga mwĩhoko, ndohoreirwo kĩgongona-inĩ, one yarĩ njĩra
Twathiĩ, twathiĩ, twathiĩ. Haya. Eni. Twende CRJ. CRJ. CRJ turuke kidogo.
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
Twende, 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 twende. Hey. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele?
Ngwĩoneire na maitho makwa, ũguo ndĩna ũira mũiganu, ĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka, kũhonania nĩũhonanagia, kuohora nĩwohoraga, kũrathima nĩũrathimaga, ndũngĩgĩtarĩrĩka.
CRJ. Twende CRJ. 1 2 3 twende.
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
Twende, twende, twende.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Thank you.
Karibu sana, karibu sana.
Amen.
Amen.
Na ukitoka hapa uende usalimie baba askofu.
Amen.
Pia tunampenda sana Bishop Ibrahim,
Amen.
Amen.
tunampenda sana pamoja na nyimbo zake, na mwambie pia anaenda mbali.
Amen. Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Niyo ĩrĩa kwa atĩ Ngai nĩegũgũteithia.
Ni ombi langu Mungu atakusaidia.
Na kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ
Na ujumbe wetu wa siku ya leo
kĩrauga roho wa kutafautisha maroho.
maroho. Amen.
Roho wa kutafautisha maroho.
Wakutofauti maroho.
Maroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni vizuri wale wanaandika, andika, fungua Biblia yako.
Yes.
Kile kilifanya niombe sana na Mungu anipatie mafundisho haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati juzi nimeitwa na askari rafiki yangu.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa ananiita ya kwamba na nionyeshe yale Mungu ameyatenda. Yes.
Yes.
Sikia hii.
Yale.
Siku moja nikiwa huduma ya kanisa ya Gatundu.
Yes.
Kanisa ya Gatundu.
Mm-hmm.
Yes.
Kanisa ya Gatundu ni neighbor ya askari moja amejenga hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hatukuwa tumejuana na wao.
Yes.
Lakini ikawa ya kwamba mwenye hii nyumba askari ako na maskari wengine na ako na rafiki yake mwingine ambao kama jana ndiye alitoka hospitalini.
Uh-huh. Yes. Oh yes.
Yes.
Sasa amemuita angalau amuchinjie kuku akunywe kasupu.
Yes.
Mimi wakati naendelea na huduma
Yes.
Mm-hmm.
nikasikia kelele.
Yes.
Nikasikia kelele.
Mm-hmm.
Mke anasema wacha tuende mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Jameni, maana huyu
Mm.
Yes.
atakufia kwa nyumba yetu.
Oh yes.
Kumbe yule askari ambao alikuwa mgonjwa jana ndiye alitoka hospitalini,
Yes.
Oh yes.
tena amezidiwa sana.
Aha.
Uh-huh.
Ni wakati anataka kukata roho.
Uh-huh.
Ni wakati anataka kukufa.
Yes.
Yes.
Wakaona hata kabla wampeleke kwa gari,
Aha.
Yes.
wamfanyie ibada, wamfanyie maombi,
Uh-huh.
Yes.
Oh yes.
maana ni kukufa anakufa.
Nakufa.
Aha.
Uh-huh.
Nikaitwa kwa haraka, wakaniambia nabii, muombee huyu ni rafiki yetu, maana ni kukufa anakufa.
Yes. Yeah.
Yes.
Na jameni, singetaka akufie kwangu.
Yes. Yeah. Uh-huh.
Tega sikio vizuri.
Mm.
Maana singetaka
Afie kwangu.
Akufie kwake.
akufie kwetu.
Aha.
Wakati huo naye mke wa mchungaji wa mwenye hii nyumba,
Yes.
Yes.
juzi ni wakati ameajiri mfanyikazi,
Aha.
Eh.
msichana wa kazi
Aha.
Ehe.
ambao ametolewa na huko mashambani.
Yes.
Ni wale watu wametolewa mahali ambao bado hakuna maendeleo,
Ehe.
Aha.
Eh.
hata switch ya umeme inabidi aonyeshwe.
Eh. Mhm.
Lakini kumbe kale kasichana, kando ya kuwa ni kajinga,
Eh.
Aha.
Eh.
hakana elimu, kumbe ni kachawi, kumbe kako na macho ya kiuchawi.
Ehe. Mm. Ya kiuchawi.
My God.
Kako sasa kako kitchen,
Mm.
My Father.
kanafanya mambo kitchen.
Vituko.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini ukumbuke kwamba kametolewa ukabani kule ndani sana.
Ndani kabisa. Mhm.
Ni watu unapata ya kwamba maendeleo
Eh.
Hawajui.
haijafika.
Aha.
Nilipoanza kuombea huyu askari, maroho yakaanza kuongea, yakasema hatuendi, mimi naitwa Muhammad na mimi ni askari mwenzake na tunamtumia tukiwa wawili.
Yes. Kuchipuka. Mm. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Huyu ako na nyota ya kibali.
Aha.
Eh.
Sasa tumechukua nyota yake
Aha.
Ehe.
tunaitumia kwa mamlaka na kupata promotion.
Eh. Kabisa.
Jesus.
Sasa mapepo yanaongea
Aha.
Mhm.
ndani ya askari.
Ya askari.
Aha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yanasema hatuendi, sisi ni wenzake.
Ehe.
Aha.
Eh.
Naitwa Muhammad, ako na nyota kubwa sana.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Tunatumia nyota yake kufanya mambo yetu na kupata promotion.
Eh.
Yes.
Ehe.
Bahati ya Mungu tukapiga, tukapasua miamba mpaka
Eh. Eh.
Hallelujah.
demon
Yes.
Zikaondoka.
zikatoka.
Mm.
Hallelujah.
Yule mtu akaachiliwa.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Sikia, alipoachiliwa hata hatujamaliza dakika moja,
Mm-hmm. Yes.
Ehe.
tunasikia msichana akiwa jikoni na yeye anapiga kelele.
Eh.
Yes.
Anasema nini?
Mhm.
Hey, mmefukuzwa na huko, sasa mnakuja kwangu.
Ehe. Eh.
Sikia, msichana anaongea peke yake, anasema asalala, sasa mmefukuzwa na huko table room, sasa mnakuja kwangu, mimi muniingie, hamwezi niingia.
Nakuja kuja kwangu. Ehe. Eh.
Sasa yeye hakatai yale mapepo kwa jina la Yesu,
Aha.
Eh.
lakini kwa sababu ni kasichana kamelelewa kwa misingi ya
Kuna mamlaka ingine.
Ya kiuchawi.
kiuchawi,
Aha.
Eh.
hivyo kako na macho ya kiuchawi.
Ya kiuchawi. Aha.
Sasa kanawaona
Mhm.
Aha.
wale mapepo wametolewa.
Wametolewa.
Mmoja anaitwa
Mohammed.
Muhammad.
Muhammad.
Mm.
Kajana kanasema kwamba hamwezi niingia kwanza wewe.
Mm.
Sasa kumbe kanawaona wakiwa wawili,
Aha.
Kabisa.
kanaona
Wawili.
Wakiwa wawili.
wakiwa wawili. Na hawa sasa mapepo, mmoja anaambia huyo mwingine, kwanza huyu mfupi anamwambia wacha tumuingie, na huyo anamwambia sasa tutamuingia namna gani na anatuona?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Wewe uoni anatuona?
Mm.
Sikia, wewe uoni anatuona.
Anatuona.
Kasichana kakawaambia sasa hamwezi niingia, lakini kuna mmoja anasema hata kama anatuona
Eh. Eh.
Yes.
Eh, tumuingie.
tumuingie hivyo hivyo,
By fire, by force.
hata kama.
Attacking.
Anatuona.
Mm-hmm.
Bahati mzuri kasichana kakakuja kakiwa kamewatoa mbio.
Mhm.
Na ukumbuke sasa hawa ni maroho, hakuna mtu anawaona.
Mhm. Ehe.
Bahati ya Mungu mimi niko.
Yes.
Yes.
Wakaanza kufikiria mtoto msichana amechanganyikiwa, amekuwa mwenda wazimu.
Aha.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kakasema na hawana adabu.
Mm.
Hawana nini?
Adabu.
Kwanza huyu anaitwa Muhammad.
Mm.
Anakuja na vujo sana aniingie.
Yeah.
Mm.
Sasa ukumbuke msichana hakuwa tukifanya deliverance.
Aha.
Ehe.
Hata hajui mapepo yalinena namna gani
Mm-hmm.
Eh.
yakiwa ndani
Ya ule mzee
Ya askari.
ya askari.
askari. Mm-hmm.
Sasa amekuja na ametaja yale yale tu majina.
Mhm.
Aha.
Kabisa.
Akasema kwanza huyu anaitwa Muhammad, anasema tumuingie hivyo hivyo hata kama anatuona.
Mhm. Anatuona.
Tukamuuliza huyo Muhammad yako namna gani?
Mhm.
Akasema ya kwamba moja ni jitu na limevaa macho nne na liko na ile meno ya dhahabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Askari mwenye nyumba akasema exactly, anakuaga hivyo.
Hivyo hivyo.
Huyo Muhammad anavaa macho nne na ako na nini?
Eh.
Ako na
Kuna
Meno
meno ama ako na jino
jino. Yes.
ya dhahabu.
la dhahabu.
Mm.
Hivyo watu wote wakajua kwamba ni ukweli.
Ni ukweli.
Kweli.
Kumbe kasichana kamemuona.
Mhm.
Tukamuuliza kwamba na huyo mwingine mfupi, akasema ya kwamba huyo amevaa nguo ile askari bati ya mikono mifupi, amechorwa tattoo ya simba.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa askari ambao tuko kwake anasema ya kwamba exactly kwetu kuna mtu amechorwa tattoo ya simba.
Mm. Kabisa. Kuna mtu amechora tattoo.
Aha.
Kumbe ni ukweli.
Yes.
Yule askari ambao alikuwa mgonjwa wanataka wamuue, maana ndani yake kuna nyota ya mvuto.
Wamuue. Nyota
Kuna nyota ya maendeleo, kuna nyota ya kibali.
Yes.
Sasa wamenyakua nyota yake, wao wanapata promotion na yeye anashushwa, wao wanainuliwa kwa mamlaka na yeye anashushwa.
My God.
Kumbe wanatumia nyota yake
kwake.
Oh yes.
Nitazame. Hivyo kuna uwezekano mtu anaweza akatumia nyota yako.
Yes.
Atajirike na mambo yake yaendelee vizuri.
Yes.
Na wewe ubaki kuteleza na kukwama na ubaki masikini. Nitazame na useme amina.
Amina.
Sasa huyu anatumia nyota yake kwa nini? Maana ako na nyota ya neema. Nyota ya nini?
Ya neema.
Hivyo kila wakati wakitaka kuinuliwa mamlaka, wanatumia ile nyota.
Yes.
Oh, yes.
Unapata ya kwamba wamepata transfer pale wanataka. Wamepata promotion. Lakini mwenye nyota yeye anazidi kuharibika na
Yes.
Yes.
kugojeka.
Kugojeka.
Kumbe ni nyota yake
inatumiwa.
Inatumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Inua mkono sema Jehova.
Jehova.
Kama vile uishivyo milele.
Kama vile uishivyo milele.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimekataa.
Nimekataa.
Nyota yangu kutumiwa na wengine.
Nyota yangu kutumiwa na wengine.
Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimekataa.
Nimekataa.
Nyota yangu kutumiwa.
Nyota yangu kutumiwa Na watu wengine.
na watu wengine. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Kuna watu walipozaliwa, walipatiwa kitu kizuri sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upungufu wa maombi, nyota yao ikachukuliwa.
Yes.
Wengine walikuwa wanapaswa kuwa mainjinia na mapilot.
Yes.
Wengine walikuwa wanapaswa kuwa manabii. Sasa angalia, wamekuwa watoto wa kuvuta bangi na kukula miraa.
Yes.
Kumbe nyota yake kwa familia kuna mtu anaitumia.
Hey.
Kuna mtu maisha yake yanaendelea.
Yes.
Yeye anaenda ng'ambo ni kama kwenda Gikomba na kurudi. Maisha yake imeng'aa.
Inaendelea tu.
Lakini anatumia nyota Anatumia nyota ya wenyewe.
ya wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwaka kuna kitu nataka Mungu akusaidie.
Yes.
Na ndiposa nimesema ya kwamba tunataka leo Jehova akafungua milango ya kiroho pamoja na macho ya kiroho.
Amen. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa thimu yetu tumesema ya kwamba roho ya kutofautisha maroho.
Yes. ya kutofautisha maroho. Maroho.
Yes.
Na unaona kuanzia leo, tutayatofautisha.
Yes. Amina.
Hata wajibadilishe, hata wajigeushe, hata wajifananishe.
Yes. Yes. Amen.
Eh.
Oh,
Tunafanya nini?
Tunatofautisha.
Tunatofautisha.
Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi chukua Biblia yako moja kwa moja tuingie kwa maandiko na utasikia kwamba vile Roho wa Bwana anatusaidia na Roho wa Bwana anatuelekeza. Kutoka 7 mstari wa 11. Maisha ya mwanadamu wa kawaida huwa anachotwa na kile anaona, lakini sio kile anakisikia.
Amen. Oh yes.
Mwanadamu anavutiwa na kile anakiona, lakini sio kile anakisikia.
Anachokiona. Anachokisikia.
Aha.
Mwanadamu utaka matendo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu utaka matendo.
Matendo.
Halo.
Hello.
Anapoona ya kwamba hii na hii inafanyika hivi, anajipata amekwenda upande huo, hata kama hajapima.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hajapima.
Hajapima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakivutwa na wakichotwa na matokeo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini hawataki kujua kabla matokeo yawe haya.
Yes.
Yes.
Kutoka 0 mpaka 100.
Yes. Amen.
Safari imekuwa namna gani?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Watu wengi wanaangalia rafiki yao ambao maisha yake yamesucceed.
Aha.
Yes.
Yes.
Anamuuliza, ndugu yangu, si unisaidie?
Yes.
Tulisoma na wewe kanisa moja, tulisoma na wewe shule moja.
Oh yes.
Na mimi naona biashara yako inaendelea.
Yes.
Mimi naona mambo yako yako sawa.
Oh, yes.
Si ndugu yangu nisaidie.
Oh yes.
Hata mimi biashara yangu iwe sawa.
Oh yes.
Hataki kujua ndugu yake alifanya namna gani ili biashara yake iendelee.
Yes. Ifanikiwe.
Anavutiwa na matokeo
ya biashara yake.
Yes.
Maana ni kitu kinaonekana.
Oh yes.
Jamani, si umebarikiwa?
Oh yes.
Hii duka yako si watu wanapanga laini?
Ehe.
Si ndugu yangu, si unisaidie?
Yes.
Hata mimi niinuke kiuchumi.
Yes.
Niinuke kibiashara.
Ehe.
Hataki kwanza kujua huyu Ndugu yake.
Yes.
Yes.
Ni kafara gani alitoa? Dhabihu gani alitoa?
Kweli.
Sadaka gani alitoa?
Yes.
Ili asucceed
kwa biashara yake.
Sasa wewe unataka kuingilia.
Yes.
Maana tumeona mwanga. Lakini hamukuwa na yeye alipokuwa akihurutira.
Wakati alikuwa anapepeta.
Haukujua alifanya namna gani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome maandiko.
Kitabu ni cha Kutoka 7 kuanzia 11. Farao naye akawaita watu wenye maarifa na wachawi na waganga wa Kimisri.
Kwanza fikisha hapo. Hii ni siku moja. Farao amekutana na Musa nabii wa Mungu.
Yes.
Alafu sasa Musa amezungukiwa na vijana. Kina Joshua. Sema amina.
Amen.
Wakaanza kutisha wanajeshi wa Farao.
Yes.
Baka wanamwambia mungejua tuko na nani.
Yes.
Mungekuwa tayari mungeanguka chini.
Oh, yes.
Huyu ni nabii wa Bwana. Yeye hufanya ishara na miujiza.
Oh, yes.
Sema amina.
Amen.
Hawa watumishi wakaanza kutisha wanajeshi wa Farao.
Yes.
Ni kwa sababu Musa anajua Fanya miujiza.
kufanya miujiza.
Sema amina.
Amen.
Mmoja akaanza kusema hapana Musa, hawa wametudharau sana.
Yes. Yes.
Fanya kitu.
Waamini.
Wajue Mungu wetu. Hello.
Hello.
Musa akachukua fimbo.
Yes.
Alipoiachilia chini, maandiko inasema ikawa nyoka.
Yes.
Akafikiria wanajeshi watatemeka mpaka wakojoe. Maana kile wamekiona hawajawahi kiona tena. Farao akacheka akasema sasa hii ni nini hii? Hii tuliona nyuma miaka kama 200 iliyopita.
Yes.
Hii ni muujiza ambayo imechelewa sana na wakati.
Yes.
Waganga wangu walikuwa wanafanya hii walipokuwa watoto wachanga kwa kiroho ya uchawi.
Oh yes.
Hapo ndipo alitumana akasema aitiwe waganga na wachawi.
Yeah. Yes.
Walipokuja wakapata Musa amebadilisha fimbo imekuwa nyoka.
Yes. Ikawa nyoka.
Waganga badala watatemeke.
Yes.
Farao akawaambia hata nyinyi kama kawa. Maandiko inasema Wakaachilia.
Amen.
Kila mtu akaachilia fimbo ya kwake.
Amen.
Na maandiko inasema ikabadilika na ikawa nyoka.
Ikawa
Basi tujiulize swali, ni kumaanisha wachawi wa Misri walikuwa na uwezo wa kuumba
kabisa,
wa kuumba nyoka.
Yes.
Leo kuna akili nataka ianze kufanya kazi.
Amen.
Kuna kitu nataka nikufungue
kabisa.
Yes.
Na uanze kutazama na kuona maisha kwa mwelekeo mwingine.
Amina.
Sasa angalia. Waganga wote kila mtu ameashiria fimbo yake.
Yes.
Na imekuwa nyoka.
Amen.
Kabla tujaendelea sana.
Yes.
Ni kitu kigani waganga na wachawi walifanya? Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa waganga tayari walikuwa na majini.
Yes.
Walikuwa na majini.
Yes.
Na jini ni roho. Jini ni spirit.
Yes.
Nitazame. Ndiposa kuna neno linasema yeye hubadilisha malaika wake na kufanya upepo.
Yes. Yes. Kabisa.
Hivyo Mungu hubadilisha malaika na kuwafanya upepo.
Yes.
Wewe unaona upepo lakini kumbe ni malaika.
ni malaika wanapita.
Maana viumbe na malaika wa Mungu hawana nyama kama sisi.
Yes. Yes. Oh yes.
Wao wanatembea in spirit.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hivyo hawa waganga walikuwa na jini.
Yes.
Na hii jini itakuwa vile itaamrishwa.
Kabisa.
Ikiamrishwa iwe kuni, inabadilika inakuwa kuni.
Inakuwa Kabisa.
Halo?
Hello.
Sasa walipokuwa wamefika, walikuwa wamejua Musa amebeba fimbo.
Oh yes.
Nitazame. Maana ya kila mganga alikuwa amebeba jini yake.
Kabisa.
Akaambia jini, wewe jini nataka uwe kuni. Jini nataka uwe mti.
Kabisa.
Na jini ikatii, maana ni roho.
Kabisa.
Ambao ako na uwezo wa kuikontroli mwenyewe.
Yes.
Jini ikabadilika ikawa kama fimbo.
Kabisa.
Walipofika kwa Musa, jini ikaamrishwa tena.
Yes.
Wewe jini ubadilike uwe na umbo wa nyoka.
Uwe
Hakuachilia mbuti tu, aliachilia jini na akaielekeza ibadilike iwe kama nyoka.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa macho ya mwili ni nyoka.
Yes.
Yes.
Ikikatwa iko na damu, lakini ni nyoka ya kijini, ni nyoka ya kipepo.
Yes. Oh yes.
Sio kumaanisha Mungu anaweza akashindana na wachawi kuumba vitu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kuna kitu leo nataka nikufungue.
Aha.
Maana sasa shetani amejua njia ya kutumikisha watu wa Mungu.
Yes. Aha.
Yes.
Kwa sababu watu wa Mungu wamekuwa vipofu.
Aha.
Kabisa.
Watu wa Mungu wamekuwa watu hawajui. Wamekuwa
Watu hawajui.
Watu hawajui.
Ndiposa ninaomba leo na mwaka huu, Bwana akupatie neema na akupe roho ya kutofautisha maroho.
Yes. Amen. Amen.
Hata ukipatana na nyoka, hata ukipatana na paka, wewe jua sio paka.
Yes. Amen. Yeah.
Amen.
Na jini iko na uwezo wa kujifanya mwanadamu, kama vile malaika wako na uwezo
Yes. Kabisa.
Yes.
wa kujibadilisha wawe kama wanadamu.
Amen.
Oh yes.
Hebu tuangalie, malaika walitembea kwa Ibrahimu, walikuwa ni malaika, lakini walipofika, maandiko inasema wakabadilisha umbo, wakakuwa wazee.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Lakini ukweli ni ya kwamba hawakuwa wanadamu, walikuwa ni malaika.
Malaika wa Bwana.
Sasa wanavaa koti
Kabisa.
Yawa.
kama mthuri wa nyumba kumi.
Aha.
Unapotazama upatana na yeye unafikiria ni mzee, anakuambia uhoro waku mwari, kumbe sio mzee,
Yes.
Mzee.
kumbe ni malaika.
Kabisa.
Hivyo ndivyo shetani ako na uwezo wa
Aha.
Wakujibadilisha.
kubadilisha mambo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Akisema hii kitu iwe ng'ombe, inabadilika inakuwa ng'ombe.
Yeah.
Akisema, akiamurisha ibadilike iwe moto,
Yes. Yes, inakuwa moto.
jini inabadilika
Inateketeza.
inakuwa moto.
Amen.
Lakini mwaka huu na mwezi wa Januari na mwezi wa pili, singetaka wakutishe, singetaka wakuogopeshe.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Hata kama watafanya miujiza yao, hata kama wako na uwezo, hawawezi wakapita uwezo wako na uwezo wa Jehova Bwana,
Yes. Yes. Amina.
Yes.
Oh yes.
hawawezi.
Amen.
Oh, kunibadilisha.
Wakaupita. Oh, hallelujah.
Continue.
Farao naye akawaita watu wenye maarifa na wachawi na waganga wa Kimisri, nao wakafanya vivyo hivyo hivyo
Aha. Wakafanya hivyo.
Hivyo.
kwa siri.
Sasa nyoka ya Musa ilikuwa moja, ama ya Harun ilikuwa moja.
Aha. Yes.
Moja tu.
Za hawa
Zilikuwa nyingi.
Zilikuwa nyingi.
ni nyoka nyingi.
Wakafanya vivyo hivyo kwa siri ya uganga wao.
Aha.
12. Kila mmoja alitupa fimbo yake chini, nayo ikawa nyoka.
Kwanza fikisha hapo.
Aha.
Enda uchunguze wale watu katika maisha yao na katika nyumbani na katika kazi zao, wamewahi patana na nyoka, wakaiona na wakaiua.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maisha yao ilikufa na ilibadilika, Maana haikuwa ni nyoka, alikuwa ni mwanadamu amebadilisha umbo, amevaa kama nyoka, yani amekuwa kama nyoka, sio nyoka.
Kabisa. Kuwa nyoka. Yes. Yes. Kawa nyoka. Yeah. Yes. Nyoka.
Enda ufanye uchunguzi.
Yes.
Watu wote katika nyumbani kwao na katika kazini kwao wamewahi ona nyoka na wakamuua.
Na wakaiua.
Kama kwa kiroho hakuwa soba, kama hakuwa sawa, maisha hiyo mtu iliharibika.
Yes. Inaharibika kabisa.
Na wengi wamekufa na magonjwa sugu na magonjwa ya kutisha.
Kabisa. Kabisa.
Ndiposa kwamba wengi wale wanajua ukimua huyo nyoka na umteketeze, huwa hawachomeki.
Yes.
Na hata ukimuua umweke mahali, kesho hautampata.
Yes. Hautampata pale.
Huwa hawakufi kwa haraka. Na huu ukimwacha dakika kidogo hautampata.
Anapotea.
Unashindwa kama amechukuliwa na kuguru. Sio kuguru. Sasa amebadilisha umbo tena.
Hey.
Wewe umemuua kama nyoka, anakuwa paka.
Yes. Kabisa.
Na yeye anaondoka. Maana jini iko na uwezo
wa kujibadilisha.
Shida ni wale watu hawana macho ya kiroho.
Oh yes.
Maisha yao huona kama kawaida. Huona kama kawaida.
Kama kawaida.
Kawaida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Salimia mwenzako mwambie wasikutishe.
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 Hata kama uchawi yao ni sugu,
Yeah.
Wasikutishe.
sisi tuko na damu ya Yesu.
Oh yes.
Sisi tuko na damu ya Yesu.
Yeah. Amen.
Wasikutishe.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Wasifanye nini?
Wasikutishe.
Wasitutishe.
Na huu mwaka
Aha.
Amen.
kuna kitu Mungu atakifanya.
Amen.
Amen.
Kwanza wewe unasema amina. Amina.
Yeah.
Hata kama wako na uchawi, hata kama wako na manyoka, kuna muujiza
Amen. Amen.
Amen.
Yeah.
unaenda kufanyika kwako.
Yes.
Hata kama wanatumia manyoka, hata kama ni majini,
Amen.
Oh yes.
hata kama ni mapaka, Kuanzia leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema nini, Pastor? Tuendelee.
Inasema ya kwamba pale 12 kila mmoja alitupa fimbo yake chini, nayo ikawa nyoka.
Nayo ikawa nyoka.
Lakini fimbo ya Haruni,
Hapo ndio niko, lakini Lakini wakuroge ndio, lakini wajue uko na Mungu.
Fimbo ya Haruni.
Wakuzuilie ndio, lakini wajue uko na upako. Wakupiga vita ndio, lakini wajue umeitwa.
Oh,
Salimia mwenzako mwambie umeitwa.
Umeitwa.
Mwambie umeitwa.
Umeitwa. Oh yes.
Kuna kitu kimenifurahisha.
Hallelujah.
Kinasema lakini.
Aha.
Lakini wakuzuilie.
Yes.
Lakini wajue wewe ni wa Mungu.
Kweli.
Wakupiga vita.
Yes.
Lakini wajue uko na upako.
Kweli.
Ambia mwenzako lakini.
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 Watumia uchawi ya Kitui.
Kweli.
Lakini wajue uko na nyota.
Oh yes.
Watumia uchawi ya Mombasa.
Yes.
Lakini wajue wewe huwezi rogeka. Piga kelele.
Hallelujah. Hey. Hallelujah.
Mimi niko hapa kwa lakini.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Sema amina.
Amen.
Watembee usiku bila nguo.
Yes.
Lakini wajue wewe hauwezi rogeka.
Yes. Amen.
Wafanye kafara hata za wanadamu.
Yes.
Lakini wajue. Lakini wajue.
Amen.
Lakini wajue.
Siwezi rogeka.
Amina.
Hauwezi ukakufa kwa kifo ambao sio yako.
Kweli.
Ambia mwenzako hapo kwa lakini.
Hapo kwa lakini.
Hapo kwa nini?
Kwa lakini.
Wasitutishe.
Kweli.
Yes.
Wakome wachawi.
Kwa jina la Yesu.
Halo.
Hello.
Fimbo zao zikawa nyoka.
Aha. Kweli.
Naika naika.
Yes.
Oh yes.
Lakini fimbo.
Yes.
Fimbo ya Haruni ikawa nyoka kubwa.
Yes. Amen.
Ikawa meza nyoka wote.
Yes.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes. Amen.
Tunawameza.
Yes.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Wao na uchawi yao pamoja na nyoka yao.
Yes. Yes.
Kwa imani yetu leo tunawameza.
Amen.
Leo tunawameza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Kuna mwimbaji alikuwa ameimba wimbo wa kimataifa akasema ninogomerie takapususi othioga tumokirenda ninogomerie takapususi othioga
Tumokirenda.
Sema amina. Maandiko inasema lakini nyoka ya Haruni ikawa nyoka kubwa, ikameza nyoka zote.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Oh, Jesus. Jesus.
Hallelujah.
Unaona hiyo imani yako inabomoa kila misingi.
Amen. Yes.
Unaona hiyo imani yako inaangusha ngome zao.
Amen. Amen.
Unaona amina yako inazima utawala wa giza.
Yes. Aha. Oh yes.
Nani ako tayari kuwa meza?
Amen.
Nani ako tayari?
Yeah.
Hii mwaka hatubembelezi.
Hapana.
Angalia mwenzako mwambie sitaki kisirani.
Sitaki kisirani.
Hakuna kisirani.
Mwambie sitaki kisirani.
Sitaki kisirani.
Oh yes.
Mungu mwenye nyoka ya Haruni
Aha.
Yes.
na akashuke leo.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kupitia maombi yetu leo na imani yetu leo,
Yes.
Yes.
tunakwenda kuteketeza na kuharibu kila ngome wao na nyoka zao.
Amen. Amen. Amen.
Sisi hatuogopi. Wao na uchawi yao, sisi hatuogopi.
Yes. Amen.
Piga kelele.
Hey. Hallelujah. Hey.
Kuna mtu leo anasema amina.
Amina.
Amen.
Unaona hii fimbo yake?
Oh yes.
Fimbo yake inameza fimbo zote.
Yeah. Amen.
Unaona wewe unasema amina.
Amen.
Fimbo yako.
Oh yes.
Sikiza mwenzako mwambie fimbo yako.
Fimbo yako.
Rabo sheke.
Oh yes.
Meza wachawi.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Kabla haijafanyika nyoka,
Aha.
Amen.
ilikuwa fimbo.
Yes.
Angalia mwenzako mwambie niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Mwambie niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Amen. Oh yes.
Kila uchawi ya kwao, kila madhabahu ya kwao, kila manyoka ya kwao, kila mizimu ya kwao, leo tunapasua, leo tunakatakata, leo tunabomoa, leo
Amen. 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 Yes. Tunakatakata. Amen.
Soma hapo.
Inasema 12.
Aha.
Kila mmoja alitupa fimbo yake chini.
Oh yes.
Lakini mimi nataka hapo kwa lakini.
Lakini Inasema
Yes.
Wasafiri mpaka ng'ambo. Kuendea uchawi.
Kweli.
Lakini wewe huwezi rogeka.
Amen.
Amen.
Lakini damu yako ni ya Yesu.
Amen. Hey.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Unaitwa namna gani?
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Unaposema amina, Fimbo yako inapata nguvu.
Amen. Oh yes.
Unaposema amina, Fimbo yako inapata nguvu.
Amen. Amen.
Mwezi wa Januari, na Februari na hata Machi, hapo ndio watajua wewe haujarogwa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Hapo ndio watajua wewe uko na fimbo.
Amen.
Amina.
Wewe uko na fimbo.
Oh yes.
Oh yes.
Naika.
Oh yes.
Kama fimbo inabadilika, hiyo kazi yako ibadilike.
Amen.
Amen.
Hiyo kazi yako ibadilike.
Amen.
Hiyo kazi ibadilike.
Ibadilike kwa jina la Yesu.
Tikisa mwenzako mwambie niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Mwambie niko na fimbo.
Niko na fimbo.
Niko na nini?
Na fimbo.
Mungu aliyebadilisha fimbo ikawa nyoka.
Aha.
Amen.
Na nyoka ikawa kubwa.
Oh yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Huu muujiza na ukafike kwako.
Aha.
Amen.
By fire, by force.
By force. Amen.
Sikatai biashara yako iko chini sana.
Yes.
Lakini kabla ya masaa
Amen.
72, biashara, kazi ya mikono yako itakuwa imebadilika na imepanuka.
Oh, yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sijui kama unapata hii.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Nani yako tayari kuwa meza?
Amina.
Hivyo walikufunika na uchawi.
Oh yes.
Sisi tunawafunika na neema.
Amina.
Hivyo walikufunika na roho ya rejection.
Yes.
Kweli.
Sisi tunawafunika na neema yake Bwana.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Hivyo walikunyang'anya customer kupitia miti na uchawi.
Kweli. Yeah.
Wewe unawanyang'anya na anointing ya kiwango ya juu.
Amen. Amen.
Jesus.
Lakini neno linasema lakini.
Aha. Oh yes.
Lakini.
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 My father.
Amen.
Oh yes.
Ndoa yako wataivamia.
Yes.
Lakini haitaboromoka.
Eh.
Lakini haitavunjika.
Oh yes.
Watoto wako watawaroga.
Eh.
Lakini hawatarogeka.
Hawatarogeka. Amina. Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Ambia mwenzako lakini.
Lakini.
Mwambie tena lakini.
Lakini.
Aha.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza zile fimbo zao.
Aha.
Ikafanya nini?
Ikazimeza
fimbo zao.
Sema amina.
Amen.
Kuna kitu kinafanyika.
Aha.
Yes.
Mwezi huu kabla uishe.
Oh yes.
My father, my father.
Amen.
My father, my father.
Amen.
Hivyo wanafikiria ya kwamba wanaweza wakakutisha na manyoka nyingi.
Amen. Oh yes.
Lakini nyoka ya Haruni ikazimeza
Aha.
Zote.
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 Oh yes.
Inua mkono sema ni wakati wa kuzimeza.
Ni
Ni wakati wa kuzimeza.
Ni wakati wa kuzifanya nini?
Ni wakati wa kuzimeza.
Kuzimeza.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaposema kumeza, hatumezi tuiweke kwa tumbo.
Oh yes. Hapana.
Ukisikia kumeza ni kupasua pasua, ni kukatakata.
Yeah. Oh yes. Amen.
Ni wakati wa kupasua, wakati wa kubomoa,
Oh yes.
Kuharibu
wakati wa kuharibu, wakati wa kuvunja vunja.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Imani yako ikawafunike wote.
Yes.
Amen.
Neema yako ikawafunike wote.
Amen.
Hallelujah.
Mimi siongelei nyoka.
Hapana.
Mimi naongelea fimbo.
Aha.
Fimbo ya Musa
Amen.
Yes.
ikameza tunyoka
Zote.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Unaposema amina, fimbo yako inaongezeka.
Amen.
Amen.
Amina ya kwanza.
Amen.
Amina ya pili.
Amen.
Amina ya tatu.
Amen.
Amina ya nne.
Amen.
Amina ya tano.
Amen.
Amina ya sita.
Amen.
Amina ya saba.
Amen.
Jesus.
Sema amina.
Amen.
Kama vile Jehova aishivyo milele,
Yes.
Yes.
yale magonjwa yameishi kukatalia kwenyu,
Amen.
Kweli.
Na yamezwe.
Yamezwe.
Amen.
Yamezwe.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya madeni walituma kwako.
Imezwe.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lakini
Aha.
nyoka ya Haruni.
Aha.
Kazimeza zote.
Sema amina.
Amen.
Kwanza ilizimeza kwa haraka.
Aha.
Zingine ilichukua ine ine. Sema amina.
Amina.
Hapa nimesimama kama kuhani.
Yes.
Na kama nabii wa Bwana.
Oh yes.
Ikiwa juu ya maisha yako kuna ende madhabahu.
Amen. Amen.
Imekuwa ya kukupinga.
Amen.
Imekuwa ya kukuzuilia.
Amen.
Ekatakata katakata.
Oh yes.
Alibu, alibu, alibu.
Kwa jina la Yesu.
Bomoa, bomoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina lake Bwana.
Amen.
Kristo.
Sema amina.
Amen.
Oh yes.
Aha.
Oh yes.
Ikiwa kwenyu kuna madhabahu ya kuzuilia hatima.
Amen.
Kweli.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nikutabirie nikwambie.
Yes.
Kuanzia kesho nyota waliokamata na wakafunika
Amen. Oh yes.
Kweli.
ndio inakuja kuwa nyota kubwa kama mwezi.
Amen.
Amen.
Hiyo nyota walizuilia.
Amen.
Hiyo nyota walikamata.
Amen.
Oh yes.
Hey.
Inakwenda kuachiliwa na kuwa kubwa
Amina. Amen.
Yes.
kama jua.
Amen.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Na kuanzia dakika hii Bwana akupe roho ya kutofautisha.
Aha. Oh yes.
Amen. Maroho.
Ya kufanya nini?
Ya kutofautisha.
Ya kufanya nini?
Kutofautisha.
Unaweza kumwambia Bwana akupe roho wa kutofautisha.
Bwana akupe roho ya kutofautisha.
Amen.
Amina.
Nitazame.
Amen.
Ushindi mkubwa wachawi na waganga wanaopata
Ehe.
ni kufanya kazi pasipo na kujulikana. Sema amina.
Amen.
Mtu anaota ndoto akikimbizwa na paka.
Ehe.
Na finally paka anamrukia na anamweka jeraha. Na mume wangu na nimeota. Nimeota. Na huyu tuelewane hivi. Huyu paka sio paka.
Yes.
Ehe.
Sijui kama utapata hii.
Ehe.
Waganga na wachawi wako na uwezo wa kutumia umbo wowote. Halo.
Hello.
Sasa umeota ndoto
Ehe.
na paka mweusi amekurukia na amekuweka jeraha. Unaamusha mume wako na mwambie hii akinisaidia kuomba, maana leo nimeota na paka mweusi. Ay, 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 ay. Waganga na wachawi wanasalimiana, wanasema bado hajanijua ni mimi Kamau.
Yes.
Amen.
Bado anasema ni paka.
Amen.
Bado hajanitambua, bado hajanifahamu.
Aha. Amen.
Wakati unaelezea ndoto, yeye
Yes.
Yes.
amekuangalia aone kama unaweza ukatafsiri.
Hey. Kaelewa.
Yes.
Ujue ni manager.
Ehe.
Ndiye anakuja na umbo wa nini?
Wapaka.
Wapaka.
Kazi yao ni kushika na kusema kwamba mjinga huyu, mjinga huyu.
Ashiki.
Bado hajajua.
Ni mimi Kamau.
Hello.
Hello.
Mtu amenyongwa.
Ehe.
Ananyongwa nginya akahũra ndore. Ayo ya pa ya ya. Ni nini? Nasema mpaka unapata koo yake inauma.
Koo iko na uchungu.
Nasema nimeota nikinyongwa. Sema amina.
Amen.
Amen.
Neiba yako ni yeye amekuwa akikunyonga.
Ehe.
Anataka aone kama uko na roho ya kutofautisha.
Discerning spirit.
Yes. Maroho.
Unasema ya kwamba ni nani nimeota nikinyongwa.
Aha.
Kazi yake ni kufurahia.
Yes.
Maana bado haujatambua.
Ehe.
Ni yeye.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini kuanzia leo,
Hey.
Amen.
hata wakijifananisha, hata wakikuja na umbo mugani, hata
Amen. Oh yes.
Tunakata kwa jina la Yesu.
wakibadilisha kama ng'ombe, bado tutawatambua.
In the name of Jesus.
Salimia mwenzako mwambie bado tutawajua.
Bado tutawajua.
Bado tunawajua.
Bado
Tutawajua.
Tutawajua.
hata wakijigeuza
Bado
Hata wakijigeuza
Yeah.
Bado tutawajua.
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 tutawafahamu.
Wajinga
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wao wajinga.
tutafanya nini?
Tutawajua.
Tutawajua.
Na hii kitu nimewahi kuambia.
Yes.
Aha.
Ikiwa ni neiba yako amekuja kama paka,
Ehe.
Aha.
Ehe.
wewe uliza kutapambazuka lini?
Eh.
Asubuhi mpate na umwambie mama kayae ukome.
Yes. Ehe.
Ukome.
Amina.
Ukome kwa jina la Yesu.
Hii mambo ya kuradarada kwangu
Hallelujah.
Eh!
ikome.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Usifikirie sikujui.
Eh.
Na hata ukikuja na mfano wa nyoka,
Oh yes. Aha.
Yes.
Nimekupa warning.
Amen.
Ukithubutu tena nitakupasua pasua, nitakukanyanga kanyanga, nitakuharibu.
Oh yes.
Aha. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema mwenzako mwambie roho ya kutofautisha maroho.
Roho ya kutofautisha maroho.
Hapo ndio waganga wanapata ushindi.
Amina.
Yes.
Maana bado hawajajua.
Yes.
Ni nani anafanya kazi? Nani anafanya nini?
Kazi.
Kazi. Kila wakati unaota.
Yes.
Ukikulishwa nyama. Unasema kwa ndoto niliona tu mkono. Lakini sikujua ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine ni vizuri uombe.
Yes.
Maana shetani ni mtu anacheza na akili za watu. Anaweza akatumia roho ya huyu. Unajua anafanya hivyo kwa nini? Ili kama wewe sio muombaji kiroho na hauna roho ya kutofautisha maroho, utaanza kupigana na huyu.
Kabisa.
Maana uliona akiwa amekuchukulia panga. Ni sura ametumia ya kwake. Kumbe ni andiko yako. Anatumia spirit. Anatumia sura ya ndugu yako.
ya mwenzako,
Yes.
Unapata ukiniambia kwamba na mimi mtumishi, kuna mtu nimekuwa nikifikiria ni yeye. Nimeota mara tatu na ndugu yako akininyoga. Sio ndugu yako. Sio ndugu yako. Utakapoomba vizuri.
Yes.
Na hiki tunaomba ifanyike.
Amen.
Hata kabla haujaamuka katika ndoto.
Yes.
Yes.
Unamwambia wewe.
Hey.
Kuwa kwa sura yako.
Amina.
Sura ya asili.
Oh yes.
Yaani alikuwa amekuja akiwa paka. Namwambia wewe. Hii naijua hii. Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuapisha
kwa jina la Yesu.
Uwe na sura yako ya tangu asili.
Amen.
Hapa ndio unaona zile movie unaonaga za Nigeria zinafanya
jigeuza.
Hapa ndio unaona ya kwamba kumbe ni nyanya yako. Kama ulia ngai shosho. Shosho. Ni wewe wajagithia toro miaka ĩrĩ.
Asante.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Mungu ameniita kama mtume,
malaika wa kutofautisha maroho aanze kushuka kwako. Roho ya kutofautisha maroho ianze kushuka kwako.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Unaweza kumwambia hata ukijibadilisha, bado nitakujua.
hata ukijibadilisha Bado nitakujua.
Hata ukijifananisha bado nitakujua.
Bado nitakujua.
Tumeishi kupigana vita.
Kweli.
Vita ambao hatujui ni kitu kigani kinaendelea.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie neema ya Bwana.
Neema ya Bwana.
Mwambie malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Afanye kazi kwako.
Afanye kazi kwako.
Kwanza wewe unasema amina. Na kuapisha ndani ya Kristo. Upokee roho ya kutofautisha maroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kabla hujaamuka.
Yes.
Hello?
Hello.
Hata kabla Hujaamuka.
sijaamuka.
Yes.
Mwenye alikuwa na kunyoka.
Ehe.
Unamwambia na kuapisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu nione sura yako.
Ehe.
Acha kujifanya paka. Acha nione sura yako.
Kaa vile unavyokaga.
Anarudi kwa sura yako. Ya.
Kumbe ni wewe.
Kumbe hata ni mwenye mnaenda na yeye kwa chadhi.
My God.
Ukamuulia hema. Nyina wa maitha. Hakuhiyo tuwe gigo. Yaani umeng'ang'ana uniue. Sasa hiyo ni kwa ndoto.
Yes.
Kukipabazuka.
Yes.
Mguu kwake.
Kwa jina la Yesu.
Ojere kiria toranagia.
Nini tunaulizana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ojere kiria toranagia.
Yes.
Maana kuanzia leo wewe na majini wa kwako pamoja na manyoka na mapaka.
Oh, yes.
Na pasua pasua.
Kupasua kupasua.
The mighty name of Jesus.
Hello.
Hello.
Hii kitu nakuombea sijui kama utashika.
Aha.
Usipokuwa na roho ya kutofautisha maroho, Utaishi maisha ya utumwa sana bila kujua ni kitu kigani kinaendelea.
utaishi wakijificha. kabisa,
Salimia mwenzako mwambie roho ya kutofautisha maroho.
Roho ya kutofautisha maroho.
Salimia watu watatu waambie roho ya kutofautisha maroho.
Roho ya kutofautisha maroho.
Roho ya kutofautisha maroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, Kutoka 8:7. Hii nataka kukufundisha kwa nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tutaona vizuri waganga na wachawi wakitumia vyura.
Yes.
Wakitumia nini?
Vyura.
Wakitumia chura. Sema amina.
Amen.
Wewe unaona chura.
Ehe.
Na hii kitu nakuambia niko na experience yake.
Kabisa.
Iko siku moja hata mimi wamenitumia chura.
Ehe.
Miaka mingi sana iliyopita.
Mhm.
Sema amina.
Amen.
Siku moja mama anaenda kutoanisha nguo, anafanya general cleaning.
Ehe.
Yes.
Anapata kwa wardrobe chura mnono. Ameshiba karibu apasuke.
Mhm.
Nashindwa chura na anakaga kwa maji ama nchi kavu. Sasa hapa kwa nguo anakulaga nini?
Anafanya nini?
Anakulaga nini?
Mhm.
Sema amina.
Amen.
Wakati huo sikuomba.
Ehe.
Ndipo nakufundisha mambo yale nimeyaona na nimeyapitia.
Yes.
Kaona chura kamwambia hii tunaua.
Mm.
Nikajaribu kuwa na slippers haikufi.
Haikufi.
Nikachukua kiatu yangu haikufi. Haikufi, mimi nafikiria imekufa wakati imenyosha miguu.
Mm.
Alafu naona bado inapumua. Ha, ha, ha. Naongezea. Yaani niliipiga mpaka mkono ukauma.
Mhm.
Finally ngetia gĩciko gĩa tĩri.
Kaitisha kijiko cha mchanga.
Nikaiweka nikatupa.
Mhm.
Nikifikiria amekufa. He, he, he. Yale mambo yalikuja kuharibika.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Yalikuja kufanya nini?
Kuharibika.
Kuharibika.
Yalikuja kuharibika, mambo yote ikafungika, karibu hata kanisa iishi.
Mhm. Mhm.
Sema amina.
Amen.
Mambo ikafungika, pesa ikapotea.
Ehe.
Najipata ya kwamba ni saa 10 na sijui ni kitu kigani kitakuliwa kwangu.
Mhm.
Natoka hapo nje naangalia gari, naona sasa siwezi nikatoa side mirror tukule. Gari ni safi ndio, lakini hatuwezi siwezi fungua mguu. Sema amina.
Amen.
Nikifikiria nipigie mtu napata ya kwamba hata niko na deni ya okoa jahazi. Nikifikiria niende kwa M-Pesa ninunue kobore napata sina, niko 0-0.
Mhm.
Shetani ameamua kunitesa nirudi nyumbani. Jioni yake ndio huyu landlord.
Mhm.
Sijalipa nyumba miezi miwili. Nilipoenda kwa maombi, hapo ndio nilipata wengine wakisema tulikuwa tumekuja na wewe ukafikiria ni chura.
Mhm.
Na tulikuwa tumekuja kukuua. Hebu niangalie kwa wardrobe, chura inafanya nini na inakulaga nini? Maana imenona na imeshiba.
Mhm.
Hivyo ni kumaanisha kama angesema afanye general cleaning, chura angeishi kuwa hapo.
Ehe. Angeishi pale.
Hii ni mambo inafanyika hata kwa Wakristiano.
Ehe.
Unapata kwa biashara yako, kwa nyumba yako, kuna chura inarukaruka. Wewe unafikiria ni chura, unapiga nduru, unachukua kifagio.
Ehe. Ni chura.
Sio chura.
Mm.
Muulize atakuambia jetagwo watiri.
Mm.
Jetagwo watiri.
Watere.
Ukimwona akikuangalia hivi unaona chura.
Mhm.
Kama una macho ya kiroho wewe utadiru na chura.
Na chura tu.
Lakini kumbe sio chura. Soma maandiko.
Nasema Kutoka 8 kuanzia 7. Lakini waganga wakafanya vivyo hivyo kwa siri ya uganga wao, nao pia wakafanya vyura kuja juu ya nchi ya Misri.
Vile.
Hivyo basi tuelewane.
Yes.
Majini yanaweza yakabadilishwa yawe chura.
Kabisa.
Hivyo chura anaweza akatumwa kwako, wewe ufikirie ni chura, kumbe ni mwanadamu, kumbe ni mchawi, kumbe ni msukule.
Yeah. Ni chura. Mnyama. Yes. Eh.
Aha. Anaruka ruka hapo kwa kazi.
Kabisa.
Nasema hii nayo imekuja kufanya nini? Kwanza wengine wanafanyaga hivi.
Unaipiga teke.
Wanaume unajua sio waoga, wanafanyaga hivi. Ndio ureko umenye ni wakiria.
Kumbe ni wanani?
Ni nyina mbui urate.
Unamsukuma.
No urahura na maguru.
Ndio unamsukuma hapo chini.
Ona ni arakwenda ugakeningithie.
Usinigongeshe.
Lakini waganga wakafanya vivyo hivyo kwa siri ya uganga wao, nao pia wakafanya vyura kuja juu ya nchi ya Misri. Mstari ni wa 8. Ndipo Farao akamuita Musa na Haruni na kusema, muombeni Bwana.
Kinya hau nĩtũthiĩ Gĩkũyũ. Hii mambo usipofundishwa na usipokuwa na hekima na Mungu akujalie neema, maisha yako yataishi kuwa chini.
Yes. Naishi kwa shida.
Sema amina.
Amen.
Maana shetani anatumia njia nyingi kuharibu maisha ya watu wengi.
Yeah. Kabisa.
Wewe unaona chura, kumbe sio chura, ni jini.
Ehe. Oh yes.
Wameitana mbali wanasema kama tunataka tuende kwa kazi yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Halo?
Hello.
Unasema utaenda kwa njia gani? Anasema kwamba wewe nifanye chura.
Mm.
Tutume tukiwa chura wawili. Chura wawili.
Wawili.
Unaona chura kwa nyumba.
Mm.
Sio wakati wa mvua ati ametoroka nje ameingia kwa nyumba.
Nani chura tu.
Sasa niulize hivi, by the way, niangalie kama hii nilitoa kwangu imefika kiwango imetoka kwa wardrobe ya kwanza, ya pili iko kwa wardrobe ya tatu.
Ehe. Naingia kwa wardrobe.
Ukiona kuguru juu ya meza, ukiona na mzee Kobe juu ya meza,
Natisha.
juu amepandishwa.
Yes.
Sasa chura kwa wardrobe ya tatu anamepanda namna gani?
Amepandishwa.
Na amenona na hakuli nguo. Anasema ili asinifahamu, ili asinijue, wacha niwe na mfano wa chura.
Yeah. Nijigeuze wa chura.
Unapatana na chura. Wengine waulize hata wakata comment pale, unaenda kuvaa kiatu, unasikia ai ai, kumbe ni chura.
Yes. Ehe. Chura.
Ameingia na amenyamaza hapo kwa kiatu. Kutoka hapo safari na mambo yako yote yanaharibika.
Inakuwa ngumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Walikuwa wametumana kwa yule mzee, nilimuombea akatoka ICU. Simama mzee, rafiki yangu. Huyo mzee nilipomuombea Mungu akamponya kansa ya tumbo.
Yes.
Aha.
Kukakaa alienda kwake akaona nyoka. Kaniambia na nabii, hapa kwa njia nimeona nyoka. Nikamwambia tafuta watu wa kuiua.
Yes.
Na kama unaweza kumbuka mzee, nilikuambia sio nini?
Sio nyoka.
Nilimwambia sio nyoka. Lakini kabla aende akatafuta watu,
Yes.
Yes.
alipata tayari nyoka haiko.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kumbe wakati nilimulika na nikaona sio nyoka, alipoondoka yule jini alibadilika akawa sasa mwanadamu.
Yes. Ehe.
Akasema Samueli ni amenya. Samueli ni eka atia?
Amenijua.
Samueli ni amenya. Kagoro ndeithia. Sema amina.
Amen.
Bahati mbaya na sijawahi mwambia.
Ehe.
Huyo jini bado walipatana na yeye hapa na wakasalimiana. Yeye kwanza yeye kwega. Ule kwa yeye kwega.
Haya.
Maana najua akiwa na umbo tena wa mwanadamu hawezi ukajua ni yeye alikuwa nyoka.
Atajua. Yes.
Na kuanzia leo Bwana akawanase,
Akujua kwa
Amen.
Bwana akawakamate, Bwana akawanase.
jina la Yesu. In the name of Jesus. Amina. In the name of Jesus.
Hey. Name of Jesus.
Inua mkono sema oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na kuna kitu nitaambia huyu mzee.
Yes.
Hii wiki ama ingine kuna kitu nitaconnect. Huyo mtu atarudi kwake na atajifanya ni kitu anaulizia.
Uh-huh.
Bora wewe uwe rada, nitakapokuambia labda amekuja kuulizia kuku, nakwambia mpaka vile atakuwa amevaa. Hapo nitakwambia funga gate na umwage mafuta. Hapo kitaeleweka.
Kitaumana.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Atajaribu kujibadilisha awe sungura,
Yeah.
Ehe.
lakini raundi hii
Yeah.
Anaso.
Upanga hauwasamehei.
Kwa jina
Amen.
Ambia mwenzako kata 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 kata.
la Yesu. Kata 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 kata.
Kata, kata, kata.
Waambie bomoa bomoa bomoa.
Pomoa, pomoa, pomoa.
Bomoa in the name of Jesus.
Hey. Hallelujah.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Uwe makini sana.
Sana.
Yes.
Uwe makini sana.
Sana.
Sema amina.
Amen.
Mbeleni wale wanajua shetani alikuwa na uwezo mpaka wa kujibadilisha, anajifanya kobole ili akona ine.
Kabisa. Ya okotwe.
Unaipata chini ama 100. Ukichukua uende ukule usiku, unasikia kuku anawika kwa tumbo. Wakikuambia si ulinikula.
Rudishe.
Si ulinikula mandazi na KDF. Sasa ni wakati
Wa kunirudisha.
Halo, tuwe makini.
Hello.
Na by the way, kuna watu wamesaidiwa na Mungu na wamekuja kuchanua Wakristo lakini bado wamelala.
Sana. Yes.
Hizi movie mnaonaga za Nigeria, tunakula chakula na huyu, lakini kidogo kidogo mpaka kamera ina zoom,
Ehe.
Yes.
huyu mchawi anafanya kikitu, unapata kwamba kuna kitu kimeingia kwa chakula. Hiyo ni mambo liru inafanyika.
Kabisa.
Usiwe mtu wa kutembea kwa sherehe hovyo hovyo.
Ovyo ovyo.
Watu wengine wako na kansa na magonjwa ya tumbo, maana walidanganyiliwa na chakula, kumbe ndani ya chakula kulikuwa na jini.
Yes. Yeah.
Oh yeah. Aha.
Kabisa.
Tumbo inaanza kufura.
Ehe.
Naanza kusikia wewe ni mwanaume lakini kama mjamzito.
Mjamzito.
Kumbe wamepata makao kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Lakini leo kama vile Jehova aishivyo milele, kama wako kwako,
Yes. Amen. Yes.
Kama wako kwa nyumba yako na kwa biashara yako, wamejigeuza kama paka ama chura, leo tunapasua, leo tunabomoa.
Wakatakatwa. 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 Tunapasua. Tunabomoa in the mighty name of Jesus.
unapotoka hapa uende kufungua kazi ama nyumbani kwako, kama kuna aina ya jini
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Aliyejibadilisha kwa sura yoyote.
Wakata
Tunatuma moto huko.
Fire!
Nasema kuanza kuwaka.
Fire!
Nasema moto.
Fire!
In the name of Jesus.
Hey!
Hii ni Nairobi.
Yes.
Sijui kama kuna mtu amewahi patana na ng'ombe zinapita Thika Road.
Ehe.
Ng'ombe haijali highway.
Hey.
Sema amina.
Yes.
Igicoka githagumio gutai na mũraika wa thayũ. Na nĩ Thika Road.
Zunguza pale na yani Thika Road anatafuna tu.
I go.
Magari zigongane lakini msigonge ng'ombe. Inaweka jam, hata inaga haraka, inapita tu pole pole. Thika Road, ng'ombe. Sema amina.
Amen.
Enda hapa Ruai. Pate wale watu wanafanya biashara hapo wanasumbuliwa na ng'ombe. Uuze customer na ulinde nyanya zako zisikuliwe na nini?
Na ng'ombe.
Hizo ng'ombe kama ni 20, kama 5 ni jini. Na zinazunguka tu hapo. Na hakuna wakati utapata zimekamatwa na kajo. Kajo akikamata hiyo gari haiwezi guruma. Kienda kugurumisha injini inang'oka. Maana sio ng'ombe.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Hata wengine kabla wafikishe kituoni, unapata ilikuwa ng'ombe, unapata ni kamzee kanang'oa ndevu.
Kituoni.
Ngoja leo mũriũ ni kwa ndwara.
Sasa ni wapi umenipeleka?
Watu waombe sana.
Sana.
Amen.
Watu waombe
Sana.
Sana.
Watu waombe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Watu waombe
Sana.
Sana.
Kama mwezi mmoja kuna mtu alinipigia simu akaniambia ako Kenyatta. Nimuombee na niombee mgonjwa ambao amepeleka.
Yes.
Nikamwambia wacha niombe. Nilipofika huko katika ulimwengu wa kiroho, ngĩkora nĩ thaa 3
Yes. Kapata ni saa 3.
no kwĩna ndundu. Ndundu ĩtagwo atĩa na Gĩthweri?
Lakini kuna
Yule mnyama sura yake ni paka, lakini ako na mabawa. Amekaa karibu na washroom.
Yes.
Ni saa 3 ya usiku. Nikapata kuna watu wamemuona.
Yes.
Enda uchunguze tu. Nikapata kuna watu wamemuona. Watu wanaulizana sasa huyu na huwa anaenda mahali kuna miti.
Anafanya nini hapa?
Saa 3 ya usiku amekuja kufanya nini? Hapo ndio Roho Mungu aliniambia, hapa sio watu wote wanakufa na magonjwa, wengine huwa wanakujiwa, wengine ni kukujiwa.
Wanatum.
Kama hiyo imekujia mtu, imekujia mtu.
Yes. Mtu.
Na wale wanaijua huwa inalia inatoa machozi ya maziwa.
Kabisa.
Na ikilia kwa kijiji lazima mtu akufe. Sasa Kenyatta ilikuwa inafanya nini? Hapo ndio unapata kwamba mtu anaenda hakuwa mgonjwa sana, lakini hatoki.
Anafariki.
Sio watu wote wanakufa na magonjwa.
Hey!
Wengine wanaendewa, wengine ni kafara.
Kabisa. Kabisa.
Aha.
Halo?
Hello.
Halo.
Aha.
Mtu alikuwa sawa anasema kwamba kidogo kidogo nipe dakika 5 niende
Oh yes.
Anazidiwa.
nikajisaidie. Atakapokwenda hivyo anatereza kwa bavu ama kwa choo, anagonga chini na anakufa.
Anakufa.
Kuwa makini sana.
Amen.
Shetani anatumia aina ya wanyama.
Yote kabisa.
Huyo paka unaona sio paka.
Ehe.
Yeye anatajirisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Uwe makini,
Sana.
Sana.
uwe makini sana. Hata hizi magari mnapangia laini. Mwenyewe aliponunua alijua kile alifanya.
Yeah.
Hiyo ndio inavuta watu. Edothome.
Nasema
Twende hapo kwa vyura.
Ibuku-inĩ rĩa Thama mũrango wa 8 mũhari-inĩ wa 7. No aringi ciama a bũrũri wa Misiri
Aringi ciama bũrũri wake.
Amisri
magĩka maũndũ o ta macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo, onao magĩtũma ciũra ciũke bũrũri wa Misiri.
Onao magĩtũma kĩ?
Ciũra.
Wakatuma vyura.
Na nimekuambia sio kumaanisha waliumba vyura.
Hapana.
Hawana uwezo kama wa Jehova wa kuumba, lakini wako na uwezo wa kubadilisha kitambaa iwe chura, iwe nyoka.
Hapana, kubadilisha. Yes, kabisa.
Ama iwe aina ya ndege. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kitambaa ndio, lakini kinafanya mambo.
Yes.
Akiaguza chini halafu akiambia haraka sana jifanye paka, inajigeuza na inakuwa nini?
Kabisa. Inajigeuza paka.
Hapa dunia kuna mambo.
Yes.
Mungu asipokupa nini?
Macho ya kiroho.
macho
Mungu asipokupa macho ya kiroho, utapata umekula mwanadamu mwenzako.
Kabisa.
Halo? Mwanadamu?
na mwenzako.
Mwanadamu mwenzako.
Mwenzako. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka miwili iliyopita nilikuwa kwa barabara nikaona ya kwamba na sungura imetokea kwa
Kwa msitu.
sasa iko kwa lami, na kwa sababu mataa imewaka hata ioni njia ya kurudi nini
Yes.
Kwa msitu.
Kwa msitu.
Na nimebeba wachungaji wawili. Wacha tuikibize. Wacha ikahema. Kusimamisha gari, moja alikuwa ametoka na ameikamata. Nasema kwanza wewe ndio tunalia ngima na wewe. Na hatukuwa na kisu. Kuna watu speed wa mikono. Alifungua hii kitu ya number plate, akakata nayo sungura.
Kai.
Haraka na akanunua karatasi akaweka. Uga amen.
Amen.
Sasa mimi bado sijajua ni kitu gani kinaendelea. Tukafika karibu na kwake akasema kwamba mutingithi mutarite ngima na thungura ĩno Ngai atuhe.
Mwezi enda kama mjakula sungura huyu Mungu ametupa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Tukafika tu ni wakati anakatakata.
Ehe.
No Mungu akasema ya kwamba isipikiwe, ndikarugerwo ke, ndikarugerwo nyumba.
Isipikiwe jikoni.
Akaambia mke wake haraka sana atoe kameko nje. Na ikapikwa. No rĩrĩa andũ marethamba ngĩigua Ngai auga rĩai mũndũ, rĩai mũndũ.
Kuleni mtu, kuleni mtu.
Kumbe ni mtu. Lakini alichelewa kufanya nini?
Kujigeuza.
Kujigeuza. Sasa amekamatwa. Sema amina.
Amen.
Na hivyo ndivyo ninaomba nikiwa nimesimama juu ya madhabahu.
Yes. Wengine watachelewa.
Yes.
Hata wakijigeuza sungura, watavyekwa, watakamatwa.
Yes. Amen.
Wakijibadilisha kama maumbwa.
Yes. Wananaswa.
Wacheleweshwe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wengine watakuliwa.
Oh yes.
Hata kama sio wewe utawakula.
Yes.
Watanaswa na wengine.
Amina.
Na wekwe kwa jiko.
Amen.
Wawekwe
kwa jiko.
Angalia mwenzako sasa, mwambie ona miujiza ya waganga.
Miujiza ya waganga.
Wanabadilisha mambo inakuwa nini?
Inakuwa
Inakuwa vyura. Sema amina.
Amen.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14.
Oh yes.
Inasema, wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru.
Wamarigi
14 inasema pale Wakorintho 2, Wakorintho wa pili 11. Inasema wala hii si ajabu.
Wala hii sio ajabu. Sio ajabu. Sio jambo jipya.
Yes.
Aha.
Kwa kuwa hata shetani
Kwa kuwa mwenyewe ujigeuza aonekane
hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru.
Kama malaika wa nuru. Fikisha hapo nitazame.
Aha.
Kama uaga ihoni
Geugura kaeneria
hĩndĩ ĩyo tuĩte mũraika
kwaria na tha kwĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete.
Ngoma uaga ihoni
Kaeneria akĩwe tuĩte mũraika kwaria na tha kwĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete.
Sasa fikisha hapo.
Yes.
Kama shetani ako na uwezo wa kujigeuza na ajifanye malaika wa nuru, ni watu wangapi wamejibadilisha?
Yes.
Yes.
Yani wamekuwa ni majini, lakini anajigeuza.
Kabisa.
Anakuwa mzee wa Prado, wa Mercedes. Lakini ukweli ni ya kwamba ni malaika wa giza, yani ndani yake ni jini.
Yes.
Na nikuambia hivi, mahali mambo imefika.
Yes.
Yes.
Kuna watu wanafungua biashara na hawaajiri mtu.
Aha.
Anaajiri majini wa kwake.
Aha.
Majini wa kwake wanauza.
Wanauza.
Na wanarudisha change.
Kabisa.
Na wanakambata milango yako ya pesa.
Ehe. Na nyota za watu.
Maandiko inasema sio ajabu.
Yes.
Sio jambo limezaliwa leo.
Yes.
Sio jambo limetokea leo. Shetani hujigeuza.
Ujigeuza.
Ujifanye malaika
Yes.
Wa nuru.
Wa nuru.
Nuru. Wewe unaona malaika, lakini kumbe
Yes.
Ni shetani.
ni shetani. Wewe unaona malaika, kumbe ni jini, kumbe ni daimon.
Yes.
Maana unavutiwa na suti, unavutiwa na matendo.
Kabisa.
Aha. Aha.
Anajua kile unakipenda.
Yeah.
Kile
Unakipenda.
Unakipenda.
Nitazame.
Yes.
Roho baya ikasema, usifadhaike Jehova.
Ehe. Yes.
Mimi nitashuka kwa manabii wa Ahab.
Yes.
Yes.
Na nitaweka roho ya uongo
Ya uongo ndani yao.
Nitatabiri.
Yes.
Niseme akienda vitani atashinda.
Atashinda.
Lakini ukweli ni ya kwamba unabii sio wa Mungu.
Yes.
Haujatoka Sayuni.
Yes.
Kumbe ni shetani anapanga.
Yes.
Kuwa nani?
Ahab.
Wewe unapenda pizza Utakamatwa na hiyo.
sana.
Kweli.
Unapenda ile kuku ya kufanya soma.
Kweli.
Town. Utakamatwa na hiyo.
Yes.
Kama unapenda mikufu,
utakamatwa kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiraria modo.
Nena na mtu. Yes.
Sasa huyu ni shetani.
Yes.
Hata maandiko unasema ya kwamba huyu anajivalisha ngozi
ya kondoo.
Lakini sio kondoo. Ndani yake ni mbwa mwitu. Ndani yake ni kenyonyo.
Kabisa.
Ile ya DJ Afro. Kenyonyo. Hello?
Hello.
Eh?
Yes.
Wewe unaona mtu ako na figa. Mtu ameumbwa akaumbika na mwambia hai, hai. Mwambie ni hai wendete.
Ni hai unapenda.
Huyo ni kenyonyo. Hello?
Hello.
Hii ni Kenya, hii ni dunia.
Yes.
Usipojipanga utapangwa.
Utapangwa.
Kama malaika ako na uwezo wa kujibadilisha kama shetani.
Yes. Yes.
Anajifanya malaika wa nini?
Wa nuru.
Malaika wa nuru. Sio mtu wote anayekujali anakupenda.
Hapana.
Sikia hii. Sio yoyote anayekujali anakupenda.
Kweli.
Sio yoyote anayekutake care.
Yes.
Anakupenda.
Tafuta roho yako.
Wengine hata wakikuja kwako walipatiwa milioni 1 ya kishetani.
Kabisa.
Maana walijua unapenda pesa, uko na tamaa ya pesa.
Yes. Kabisa.
Wewe unataka mtu ambaye unaambia hi darling, oh, sijalala vizuri. Sijalala vizuri. Ni kama nimepatwa na kifua kikuu. Nakwambia no worry darling. Anatuma 20,000. Ukauga maya Ngai uyu niwe arume aya ciake othe ni miratina. Ingĩtia arume uyu niwe ingĩkua na mũgongo.
Huyu ndiye anaweza beba na mgongo nikiitisha wanaume.
Kile unakitaka Anakitoa kwa haraka.
ndicho unapata. Ehe.
Sema amina.
Amen.
Mungu asaidie watu wake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na nakuombea Mungu akupe roho ya kutofautisha maroho.
Yes.
Hata wakijibadilisha, hata wakijigeuza.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako bado nitawatambua.
Bado nitawatambua.
Bado nitawajua.
Bado nitawajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si Mungu akusaidie.
Amina.
Sio mtu akuongozwa na tamaa.
Yes.
Wale wasichana hamjaolewa.
Ehe.
Nasema huwezi ukapenda mtu ambao hana gari.
Ana kakitu.
Nataka mwenye akona gari nono nono. Gari nono utabebwa nayo. Lakini ukumbuke kwamba hautazaa.
Na kuelekeza.
Maana watoto wako wote na mayai ata sacrifice.
Yote.
Sikatai utapata kile unakitaka.
Yes.
Nywele ya pesa mingi utaweka juu ya kichwa. Na wewe utaishi tasa.
Elekezwa
Atakutumia na atauza watoto wako wote.
Jesus.
Hello.
Hello.
Wewe unataka mtu ambao ukimwambia kiateka na kusubua nyumba inalipwa miezi 6. Wewe ringa tu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wale wanaume wanasemaga ya kwamba mimi napenda mtu anakaa hivi. Sema amina.
Amen.
Na wama uria kwaigua maina rwimbo. Tenga ya mahe ngari ya gutonya. Ya gwika atia ya kuhaica no ti ya gutonya.
Si ya kuinamia.
O mundu he kiria arauga endete. Shetani anacheza na akili za kwako.
Yes. Udhaifu wako.
Hello.
Amen.
Iko maandiko inasema kwa kitabu ya Methali. Morio wemenyerera hiki aria marũgamaga thome-inĩ.
Jitunze na wale wanawake usimama kwenye njia.
Ciugo cia tũnua twao no itũme ũmũhe ngoro tiguo ũtarĩ. Athakage na igĩrĩ.
Maneno ya kinywa chake mororo yanaweza kusababisha uwape mioyo.
Tondũ gũkwarĩria tu ũguo acoke akũigĩrĩre guoko akuĩ na kĩhara. Rĩmonie kora. Atakupa hiyo.
Yes.
Hiyo unataka.
Kabisa.
Atakupa huyo anaitwa mama. Lakini ujue na wewe hakuna uzao.
Wazazi na wao, usiwe mtu wa kupokea pesa tu kutoka kwa mtoto.
Yes.
Na haujui mtoto wako anafanya kazi gani.
Imetoka wapi?
My God.
Ng'ombe unabaiwa ile ya maziwa kubwa na maziwa mingi.
Kabisa.
Kumbe mtoto wako aliingizwa katika ufalme wa giza na hukujua pesa anazotuma ni za kafara.
Kwa devil worshiper. Kabisa.
My God.
Ni pesa zinanuka damu. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Mungu na atusaidie.
Amen.
Amina.
Watu kamatwa na kile wanapenda.
Kile wanachopenda.
Halo?
Hello.
Kwanza kile unapenda sana, kuanzia leo anza kuomba sana.
Amen.
Anza kuomba
Sana.
Sana.
Anza kuomba
Sana.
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 Rudi na maandiko. Aha.
Inasema pale 14, wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe
Aha.
Yes.
hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru.
Aha.
Kwa hiyo basi si ajabu kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane.
Aha. Hata fikisha hata hapa Kenya wanasema iko mtu alijigeuza kama malaika wa nuru, akaonekana ni mtu wa nuru.
Yes.
Kweli.
Lakini sasa kule sasa anatuelekeza ni kuzimu kwa shetani.
Kabisa.
My God.
Alionekana kama anaweza peleka watu mbinguni. Hata alisema akiritaya atafungua kanisa yake awe mchungaji. Sasa angalia mtu wa Bwana asifiwe, hadhani ya roho shuo. Sasa angalia hiyo inatupeleka wapi?
Kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwanza wewe unasema amina.
Yes.
Na hata unatutazama ukiwa pale.
Yes.
Hata siku moja wakijibadilisha, hata
Yes.
Yes.
akijifanya malaika wa nuru,
Amen.
Yes.
Bwana kupe macho ya kiroho.
Amen.
Amen.
Bwana kupe macho
Ya kiroho.
Ya kiroho.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie nitakujua sana.
Nitakujua sana.
Nitakujua sana.
Mwambie nitakujua.
Nitakujua sana.
Nitakujua sasa.
Nitakujua
Sana.
Sana.
sana. Edi. Ukienda kwa duka na umeenda kununua, unapata badala upate muuzaji, unapata mtu mwenye anakuona pale ni umbwa.
Yes.
Unasema hai, ni mimi sioni vizuri. Unasugua macho lakini ukirudi ni umbwa. Hapo ndio unajua, oh, huo niguo korathi. Niguo kora katia.
Kuradhi.
Kunaendelea.
Korathi. Tuwe na macho ya kiroho na roho ya kutofautisha.
Amen.
Tuthie Gikuyu. Aha.
Marũa ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Akorintho marĩa ma kerĩ mũrango wa 11 mũhari-inĩ wa 14.
Aha. Aha. Aha.
Naguo ũndũ ũcio ti wa kũmakania, nĩgũkorwo ona Shaitani onake nĩetuaga mũraika wa ũtheri.
Nĩetuaga kĩ?
Malaika wa
Malaika wa ũtheri.
Ndahoya kuma ũmũthĩ Ngai arogũteithia.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie leo.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kuanzia kesho mtakapotoka hapa,
Amen.
Yes.
wale watu wote utapatana na wao, akiwa ni mtu amejibu, akiwa ndani yake ni jini,
Amen. Yes. Amen.
Amen.
unamwapisha kwa jina la Bwana,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
unamwambia kuanzia dakika hii,
Amen.
Yes.
ninaomba moto wa Zayuni,
Amen.
Amina.
moto wa Jehova
Amen.
Amen.
na ukashuke.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na macho ya kiroho, hamtaigiza watoto wenu kwa makaburi.
Yes. Oh yes.
Hiyo shule unampeleka, kumbe hapa kwa geti kuna jeneza na watu hawaoni.
Yes.
Yes.
Hebu nitazame. Kwanza nyinyi mnavutiwa na shule ambazo zinapita.
Ehe.
Unavutiwa na max.
Kabisa.
Shetani ako na uwezo wa kujazia mtoto makaratasi yake ili apite.
Ma. Ehe.
Maana ako na lengo ya kuwatega wengi.
Na nia. Yes. Kabisa.
Unatoa mtoto wako kwa shule hii, unampeleka hii maana inapitwa sana.
Sana.
Kumbe hata huyo mwenye kupita sio mtoto. Sio mtoto, ni msukule. Kumbe labda hata ni chini.
Yes.
Asilima kehorera ku.
Wazazi wanajaa kule.
Baka analilia mwalimu anamwambia kubali kuchukua mtoto wangu, ni 3,000 tu sina. Lakini ungekuwa na macho ya kiroho, ungejua kile kinaendelea.
Ungejua mpaka ndani. Yes.
Ungejua hata principal akiwa amesimama ni mtu tu ukimuona, lakini ako na meno ya simba. Utajua hapa mtoto anaweza akapotea.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamejipata hata kwa makanisa ya misingi ya kuzimu.
Yes.
Wamejipata kwa makanisa ya Freemason, makanisa ya mapepo, makanisa ya majini.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Oh yes.
Maana wanavutiwa na ishara
Na miujiza.
Na ishara na miujiza.
Na miujiza.
Kabisa.
Maha.
Ukiingia tu kwa mlango Mungu angekuonyesha. Sema amen. Akuonyesha huyo sio mchungaji ni ng'ombe. Sema amen.
Amen.
Amina.
Huyo sio askofu ni dumbu.
Sababu akihubiri unafungua macho.
Yes.
Badala wewe uone mtu akihubiri unaona chui.
Unaona
Kazi ya chui ni kukunywa damu na kuua.
Kurarua.
Yes.
Karanga ndo kahora ndo ke.
Mungu nitoe pole pole.
Na watu wanasoma wanashiriki miaka hata miwili, wanazidi kukonda na mambo kuharibika.
Kabisa. Kuharibika. Waone.
Na hiyo kanisa hutawahi sikia maombi. Watu wasiombe ili wasijue ukweli.
Wasifahamu ukweli.
Funguka macho wewe.
Amen.
Fungua macho.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
The year 2025 hatutachotwa tena.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Amen.
Yes.
Hatutakula chakula za mizimu tena.
Amen.
Amen.
Hatutakula chakula za majini tena.
Amen.
Inua mkono sema Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Kitabu ya Ufunuo 12:7. 12:7. Shirere baba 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 baba. Imamose kapa.
Goshen Records.
Ihana Daudi oimĩte ita-inĩ agĩkora itũ.
Asante DJ. Naomba kila mtu anitazame.
Amen.
Sema amen.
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 Shetani sio mmoja.
Oh yes.
Shetani ni kama wanne.
Yes.
Nataka nikufundishe hapa. Mfano wa kwanza shetani anaotumia ni mfano wa joka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mfano wa joka.
Wa joka.
Joka lililotolewa mbinguni.
Yes.
Na kama basi linajibadilisha inakuwa joka, maana yake ni nyoka.
Aha.
Maana yake ni nini?
Ni nyoka.
Nyoka.
Ya pili, shetani anatumia mfano na aina ya mizimu.
Yes.
Mizimu ni nini? Mizimu ni nini? Mizimu. Watu wengi ukiwauliza mizimu ni nini watakuambia ni watu waliokufa.
Maroho.
Watu waliokufa kitambo. Lakini hii ni kufundishe.
Yes.
Mizimu ni mapepo ya ukoo.
Yes.
Ni majini ya ukoo.
Ya ukoo.
Sema amina.
Amen.
Ile imekandamiza familia kutoka zamani.
Kazali.
Ndipo unapata ukoo mmoja hawana maendeleo.
Yes.
Yaani maisha yao yote, miaka yao yote wako kwa maisha moja.
Ya shida tu. Yes.
Mizimu ya ukoo.
Yes.
Yaliyoharibu destiny ya babu ndio yanaharibu destiny ya mtoto wa sasa.
Kuanzia mwanzo mpaka ya watoto. Yes.
Sio watu waliokufa miaka mingi, ni mapepo yanayozuilia
Yes. Ya mafanikio ya familia.
Mafanikio ya familia. Familia moja unaitazama unasema ni kama imerogwa.
Kama ililaaniwa.
Halo, watu wote wanakufa na pombe.
Halo. Kabisa.
Watu wote wanakufa na pombe. Watu wote wanakufa na kansa.
Aha.
Yaani ni familia ya mizingi
Yes.
ya utumwa na umasikini
Kabisa.
Hata kwa sasa hakuna amejenga nyumba ya mawe. Na mwenye alijaribu aidha awe kiwete, mwenda wazimu, ama awe ako kwa kaburi.
Ama afe. Kabisa.
Salimia mwenzako mwambie mizimu.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani watatu wanaitwa miungu.
Yes.
Miungu. Miungu. Miungu kwa njia nyingine ni sanamu.
Ehe.
Kama Wahindi wao wanatumia nini? Miungu.
Sanamu za ng'ombe.
Sanamu za ng'ombe. Zikifanyiwa kafara, zikitolewa kafara pamoja na uvumba,
Yes.
zinakuwa kubwa, zinakuwa na nguvu.
Kabisa.
Ndiposa utapata ya kwamba duka ya Muhindi kabla afungue lazima achome uvumba.
Kabisa.
Yeye haamini kuhusu Kristiano, yeye anaamini kuhusu ng'ombe.
Kabisa.
Kuhusu nini?
Ng'ombe.
Sasa hiyo miungu ambao sanamu ambayo ya kutengenezwa inachinjiwa, inamwagiliwa damu, inachomewa uvumba.
Ehe. Mwagiwa vitu.
Hivyo katika ulimwengu wa kiroho inakuwa na nguvu.
Yes. Kabisa.
Mungu na akusaidie.
Amen.
Na mahali umeketi, mahali umesimama, ninaomba ya kwamba moto wa Bwana ukakushukie.
Yes. Amina.
Hata kama watajaribu kwa njia gani, wakuone ukiwaka moto,
Oh yes.
Ukiwaka moto.
Oh yes.
Salimia mwenzako mwambie waone ukiwaka moto.
Waone ukiwaka moto.
Waone Ukiwaka moto.
ukiwaka moto.
Amina.
Ufunuo 12:7.
Ufunuo 12:7 inasema, basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Wakapigana na nani?
Na hilo joka.
Hilo joka.
Nalo joka pamoja na malaika zake.
Sikia, hapo ndio nataka unitazame. Kumbe joka iko na malaika wake.
Yes.
Kumbe jini yako na malaika wake.
Yes.
Kumbe shetani yako na malaika wake.
Oh yes.
Na tulisema malaika ni roho. Malaika wanadisappear.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ene ndĩrarĩria andũ.
Nazungumzia watu.
Nimewahi fundisha watu mpaka nikawaelekeza.
Yes.
Mlango wa kwanza shetani anayoingilia. Nikasema ni dirisha ama kwa kona za nyumba.
Oh yes.
Na ni maandiko inasema. Nilifundisha watu na maandiko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thoma rĩngĩ mũtungatĩri.
Inasema pale 7 inasema, basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka, nalo joka pamoja na malaika zake
Nalo joka pamoja na malaika
zake
likapigana nao. Mstari ni wa 8. Lakini joka na malaika zake
pamoja na malaika zake Wakashindwa.
wakashindwa.
Na hata waleo washindwe. Wao majini washindwe. Joka na malaika wa kwake. Joka na malaika wa kwake. Inua mikono, sema washindwe.
Washindwe.
Sema washindwe.
Washindwe.
Joka
na malaika za kwake.
Joka Ina mikono sema hata waleo.
na malaika za kwake.
Hata waleo.
Joka na malaika wa kwake.
Malaika wa kwake.
Joka na majini wake.
Washindwe.
Washindwe.
Weka mikono yako juu. Sema joka.
Joka.
Na majini.
Na majini.
Na manyoka.
Na manyoka.
Washindwe.
Washindwe.
Watapigana na wewe.
Lakini watashindwa.
Lakini hawatakuweza.
Amina.
Watapigana na wewe.
Hawataniweza.
Sema amina.
Amen.
Aha.
Mstari ni wa 8. Lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni.
Sema amina.
Amina.
Hiyo ndio ile neema na kuombea mwezi wa Januari.
Amina.
Februari na Machi na kuendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wakijaribu kukusukuma, hawatakuweza.
yes, Yes.
Hata katika mahali unafanya kazi, katika mahali watoto wanasomea, hata wawe na majini ya kutoka wapi, hawatakuweza.
yes, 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 yes,
Amina. Oh yes.
Kuna point nyingine imenifurahisha.
Ehe.
Maandiko imesema ya kwamba na hata hawakuona makao.
Yes.
Huko mbinguni.
Huko mbinguni tena.
Sema amina.
Amen.
Hata leo makao yao tunaiteketeza.
Amen.
Mahali waganga na wachawi wanakaa, mahali unafanya kazi, tunateketeza.
Amen.
Mtu mmoja aweke mikono juu.
Yes.
Sema ninaachilia moto.
Naachilia moto.
Sema naachilia moto.
Naachilia moto.
Sema kuanzia leo hawana makao.
Kuanzia leo Hawana makao.
Katika maisha yangu, katika watoto wangu, katika ndoa yangu, hawana Makao.
Katika Katika watoto wangu, katika ndoa yangu, makao.
Amen.
Oh, yes.
Hawana nini?
Makao tena.
Hawana makao tena.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na Bwana aanza kuwahamisha.
Amen.
Wahamishwe by fire, Tuthie Gikuyu.
by force.
Kũguũrĩrio kwa Johana mũrango wa 12 mũhari wa 7. Na rĩrĩ, kũu igũrũ gũkĩgĩa mbaara, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. Mũhari wa 8. No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, kwoguo ĩkĩhotwo, nayo hamwe na araika ayo.
No ndamathia ndĩarĩ na kĩ?
Na hinya wa kũigana.
Ambia mwenzako hata waleo na washinda.
Hata waleo na washinda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila vita ambayo imeinuka, kinyume na maisha yako.
yes, Amen.
Kila vita ya kiuganga, kila vita ya kijini, kila vita ya mapepo,
yes, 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 yes,
kila vita ya upinzani, hata leo, Jehova
anaishinda,
akushindanie.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie hata leo.
Hata leo Jehova akushindanie.
Jehova akushindanie. Nimesema watu watatu.
Jehova akushindanie.
Nimesema watu watatu, hakikisha umesalimia Watu watatu.
Jehova akushindanie. Amen.
Kwa watu watatu, nimesema watu watatu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama kuna mahali wako na makao,
Amen.
Yes, Kwa jina la Yesu.
na ng'oa na kuteketeza.
Na ng'oa na kuteketeza.
Rekapa.
In the name of Jesus.
Kwa jina Kwa jina
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amareke Gikuyu.
Oh yes.
Na rĩrĩ, kũu igũrũ gũkĩgĩa mbaara, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. Mũhari wa kanana. No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, kwoguo ĩkĩhotwo. Nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ.
Sema amina nzuri.
Amen.
Unaposema amina, nguvu zao zinapungua.
Amen.
Amina ya kwanza.
Amen.
Amina ya pili.
Amen.
Amina ya tatu.
Amen.
Amina ya nne.
Amen.
Amina ya tano.
Amen.
Amina ya sita.
Amen.
Amina ya saba.
Yes.
Nguvu zao zipungue.
Jina la Zipungue kwa jina la Yesu.
Nguvu zao
Ziishe.
Hata leo hawana nguvu.
Yes.
Hata leo hawatakuweza.
Amina.
Ahadhoma.
No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana.
Nĩguo.
Hata leo hawana nguvu.
Yes.
Hata leo hawana nguvu. Hata leo hawana nguvu.
Hawana nguvu.
Amen.
Weka mikono, sema hata leo.
Hata leo Hamna nguvu.
hamuna nguvu.
Amen.
Aha.
No ndamathia ĩyo ndĩarĩ na hinya wa kũigana, kwoguo ĩkĩhotwo. Nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ.
Makĩaga kĩ?
Ũikaro.
Wakakosa makao.
Tandora.
Yes.
Ndauga mage ũikaro kũrĩ we.
Wakose
Amen.
Hayo magonjwa yakose nafasi kwako.
Amen.
Hayo magonjwa yakose nafasi kwako.
Yakose
Amen.
Hayo magonjwa.
Yes.
Makao. Amen. Oh yes.
Unaweza kumwambia yakose nafasi.
Yakose nafasi.
Yakose Ndakoera Ngai.
Nafasi.
Na kuombea Mungu.
Mwaka ũyũ nginya Piriton.
Mwaka huu hata Piriton.
Nginya Panadol.
Eh.
Oro agakunyua.
Amen.
Nginya mara moja.
Eh.
Oro agakunyua.
Amen.
Kanywa.
Hallelujah.
Amen.
Vile nafasi ilikosekana mbinguni.
Yes.
Hata kwako misingi
Amen.
Yes.
ya mizimu ikose nafasi kwako.
Yes. Nafasi. Amen.
Sema ikose nafasi kwangu.
Ikose
Ikose nafasi kwangu.
Ikose nafasi kwangu.
Ikose nafasi kwangu.
Amen.
Ikose nafasi kwangu.
Nafasi kwangu.
Ikose nafasi
Amen.
Ikose nafasi Ikose nafasi kwako.
Kwangu.
Amina.
Na mikono sema oh yes.
Oh yes.
Kuna watu wameishi kukufuata.
Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naika. Kuna watu wameishi kukufuata.
Oh yes.
Lakini kama hawana nia nzuri, safari yao ikatike leo.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi naongea kitu naona.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata huyo dada mko naye umwambie aombe sana.
Yes.
Huyu dada ambaye amenyolewa vizuri, huyu wako hapa. Aombe sana.
Amen.
Maana naona aina ya mtu anakaa kama jini. Huyu dada ako hapa. Naika naika over right Q. Jacinta ni nani?
Ni auntie yangu.
Sema amen.
Amina.
Naona amefuata huyu dada sana. Halo.
Halo.
Umewahi fuatwa na mtu haumuoni lakini ako na lengo.
Yes.
Kabisa.
Dada, Bwana asifiwe.
Amen, Bishop.
Safari ya nje ni ya nani?
Ni mimi niliondoka kwenda kutafuta kazi Qatar. Nilipokwenda huko Mwarabu,
Mambo ikaumana.
Mwarabu alikuwa anataka kulala na mimi cha lazima.
Ukafanya nini?
Sasa ikabidi nimetoroka. Na ile kutoroka nikakamatwa.
Ya maana naona askari. Hiyo mambo yote mwenye anaifanya ni anti yako.
My God.
Sema amina.
Amina.
Lakini tena naona safari mbele yako naika raita Q. Dubai, laini ya Dubai ni ya nani?
Nili apply kwenda kutafuta kazi nyingine Dubai.
Oh my God.
Amina.
Hiyo laini ifunguke.
Kwa jina la Yesu.
Jehova, Jehova.
Yes.
Kama vile uishivyo milele.
Yes.
Huyo anti yako.
Yes.
Pasua, pasua.
Kwa jina la Yesu.
Kata, kata, kata.
Kwa jina la Yesu. Hey.
Charity.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana amekuweka uhuru.
Amen.
Na hautamaliza Mwezi mmoja na nusu.
Hallelujah.
Hiyo laini ya Dubai.
Hallelujah.
Jehova ameifungua.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Yeyote anayekufuata, yeyote anafuatilia maisha yako, pasua, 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 pasua.
Yes. Yes. Pasua,
Jina la Yesu.
Waangamizwe.
Salimia mwenzako mwambie Bwana akuweke uhuru.
Bwana akuweke uhuru.
Mwambie Bwana.
Bwana.
Akuweke.
Mwambie Bwana.
Bwana.
Mwambie Bwana.
Bwana.
Akuweke uhuru.
Akuweke uhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mwaka hataki kisirani.
Hatutaki kisirani.
Yoyote anajaribu kutufuatilia.
Akatakatwe.
Eh, Na upanga wa kiunabii Haubahatishi.
Pita na yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haufanyi nini?
Haubahatishi.
Gũthagũtha ũcio ũkĩmwĩra horera.
Tulia.
Mwĩre horera.
Tulia.
Kĩrathimo nĩ gĩaku.
Baraka ni yako.
Tũthiĩ na mbere na maandĩko.
Amen.
Mũhari wa kanana. No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, kwoguo ĩkĩhotwo. Nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ.
Hata leo wakose makao kwako.
Wakose kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya umasikini, roho ya madeni na kuhangaika, ikose makao.
Ishindwe. Ishindwe. Ishindwe.
Piga kelele.
Hey.
In the name of Jesus.
Hiyo magonjwa ya vidonda ya tumbo,
Ikose makao.
hiyo magonjwa ya gas ikose makao
Ikose makao.
Makao.
kwako.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo magonjwa ya kukosa usingizi
Ikose
Ikose makao.
Ikose makao kwako.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo magonjwa ya miguu kuwaka moto
Ikose
Ikose makao.
ikose makao kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo magonjwa ya kuumwa na kichwa na kusumbuliwa na kifua
Ikose makao.
Amen.
Eh, ikose makao.
Amen. Ikose makao.
Magonjwa ya infection.
Ikose makao.
Umemeza madawa mpaka umechoka.
Kweli.
Yakome leo.
Amen.
Jina la Yesu.
Yakome Yakome Yakome.
Leo. Leo. Leo.
Sema kwa sauti, Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Anajua umemuita.
Amen.
Atashuka na atakuokoa.
Amen.
13 mstari wa kwanza Ufunuo.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Yule joka akajikita katika mchanga ulioko ufuoni mwa bahari, nami nikamuona mnyama akitoka ndani ya bahari.
Hiyo ni ngapi? Hiyo ni pili.
Mstari ni moja.
Wa pili. Twende mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, mnyama yule niliyemuona alifanana na chui.
Sasa nitazame.
Aha.
Hapa tunaona jini anatumia mfano wa wanyama. Na hatumii wanyama wa pole pole.
Hapana.
Wale wakali.
Anataka majitu.
Kisirani. Mstari ni wa pili. Mnyama yule niliyemuona alifanana na chui, lakini miguu yake
Alifanana Hao ni wale watu wanaota ndoto fani fani.
na chui.
Yes.
Na unafikiria kwa ndoto ni ndoto. Sio ndoto. Ni mtu anakutembelea. Mtu anafanya nini?
Anakutembelea.
Mtu anakutembelea kila wakati unalala. Ni yeye anakusumbua. Kila wakati unaota ukikimbizwa.
Yes.
Wakati unaenda kushikwa unaamka.
Unaamka.
Wengine wanaota wakiwa wameanguka kwa shimo. Kabla hujafika chini,
Anaamka.
wengine huota wakilia. Na ni kweli akiamka analia mpaka macho ni red.
Machozi.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Iko wengine huwa wanaota na ako kwa ndoto, anaamuka usiku, anaenda msalani.
Anafungua mlango.
Anaenda msalani, anagonga kikombe ya maji baridi, anafungua mlango, ni saa 8 ya usiku.
Anatoka.
Anaenda anahesabu mbuzi, anaona ziko sawa. Anachukua mtungi, ameendea maji, anachota na bado amelala.
Kwa ndoto.
Bado amelala.
Amelala.
Watu kama hao huwa wanafuatwa pole pole, maana ukimwamsha immediately anakata roho, anakufa.
Kabisa.
Huwa haamushwi, wacha achote maji yake pole mpaka mahali ndoto yake itafanya nini?
Itaishia.
Kuna watu wanateswa na mashetani. Mundu akuhũrithagia heho ũtukũ.
Mtu anakupigisha baridi usiku.
Sema amina.
Amen.
Na ni yule mama ulikataa kule chama kwa namba yako. Sema na wewe utaona. Kuhũrithia heho wĩtĩkie.
Pigisha baridi usiku.
Halo.
Halo.
Ndiposa maandiko inasema vita yetu sio ya mwili
na nyama,
Damu na nyama.
ni ya kupigana
katika ulimwengu wa giza.
Na maroho za angani.
Katika ulimwengu wa giza.
Yes.
Bwana akusaidie.
Amen.
Bwana akusaidie.
Amina.
Amen.
Sasa hapa tunaona aina ya nani?
Yes.
Ya mnyama.
Ya wanyama.
Ya mnyama anaitwa chui.
Mnyama anaitwa chui.
Kweli.
Lakini ukweli sio chui.
Chui.
Sio chui. Huyu anapita hapo sio umbwa.
Yes.
Na ukitaka kujua sio umbwa, chukua mawe umgoge. Utapatana ulimwengu wa usiku. Ulimwengu wa nini?
Usiku.
Ulimwengu wa usiku. Atajitokeza na hasira nyingi sana.
Ulinigonga.
Niki uje ulili. Wewe unajiuliza kwamba ni wapi tumewahi patana? Ni huyo umbwa uligonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wale wanafanya ajali, unapata na kuambia kwamba alikanyaga breki maana aliona nyanya aina ya babu akivuka nini?
Barabara.
Barabara. Kumbe ni aina ya jini but imejigeuza kama mwanadamu. Dereva kabla ama wakati mwingine anaona ni mwanamke mwenye mimba kubwa na mimba, ni mjamzito.
Anatoka wapi?
Unaona huta mugoka unakanyaga breki. Anataka ashughulikie wale umebeba. Wengi wanapoteza maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa bahati mbaya iko hapa. Ukatae kumgoga wewe ukufe.
Ufe.
Sema amina.
Amen.
Ukikataa kufanya nini?
Kumgonga.
Na ukimgonga useme utakanyaga breki, utaonana ulimwengu wa usiku. Maana ni roho na roho haiwezi kukufa.
Yes.
Ni roho na haiwezi Sema amina.
ikafa. Amen.
Lakini leo naomba Bwana akupe upanga.
Yes.
Yeyote akikuja pasua.
Yes.
Yeyote akikuja katakata.
Amen.
Yeyote bomoa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sasa mwenzako mwambie usitambue.
Usitambue.
Hata kama ni kaka yako akikuja bahati mbaya.
Kata kata.
Kata kata.
Amen. Yes.
Hata kama ni nani?
Kata kata.
Hata kama Akikuja na hiyo njia hakuna huruma.
ni nani? Amen.
Pasua.
Amen.
Haribu.
Amen.
Aha.
Mnyama yule niliyomuona alifanana na chui.
Alifanana na chui.
Lakini miguu yake
ilikuwa
kama ya dubu. Na kichwa chake
Kuna nchi fulani wako nao wanyama wanaitwa sijui wanaitwa aje. Hawa unapata kwamba chini ni samaki.
Mermaid.
Mermaid. Sasa wao hutumia aina hawa majini. Na ni kitu iko ni mtu tathiaga uga no nyina we kuruga mukimo.
Ya iko.
Hii mambo sio ndoto.
Iko.
Unaenda unaona hiyo mermaid. Unaona kwamba chini ni samaki, lakini juu ni mnyama.
Juu ni mwanadamu. Aha.
Ni chui.
Yes.
Ama ni mtu.
Aha.
Lakini na huku chini Ni samaki na anakaa baharini.
ni samaki.
Hiyo sio ndoto.
Yes.
Hiyo ni kitu ya ukweli. Kitu ya ukweli. Wao hutumia majini na mapepo wa baharini. Aha.
Kichwa chake kama cha simba.
Kichwa Aha. Kama Ni roho ya kutisha.
cha simba.
Aha.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake, kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa.
Aha.
Mstari ni wa 3.
Aha.
Kimojawapo ya vichwa vya huyo mnyama kilikuwa kama kilichokwisha kupata jeraha la mauti, lakini jeraha hilo la mauti likapona. Ulimwengu wote ukashangaa.
Ulimwengu wote Twende 16:13 bado Ufunuo.
ukashangaa.
Ufunuo 16 mstari wa 13 inasema, kisha nikaona roho wachafu watatu waliofanana na vyura.
Waliofanana na nini?
Na vyura.
Sikia,
sio vyura, ni maroho matatu, ni jini watatu.
Yes.
Lakini sasa wamejibadilisha, wamekuwa kama chura.
Yes.
Lakini ukweli sio nini?
Sio vyura.
Sio vyura.
Aha.
Soma tena.
Pale 13 inasema, kisha nikaona roho wachafu watatu waliofanana na vyura wakitoka katika kichwa cha lile joka, na katika kinywa cha yule mnyama, katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Aha. Aha.
Sikia, tuthie Gikuyu.
Kuguũrĩrio kwa Johana.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako hata wakijigeuza.
Hata wakijigeuza.
Sema amen.
Amen.
Hata huyu dada hapa amewahi tumaniwa. Sijui kama anakumbuka, amewahi tumaniwa na ndege. Kara, unakumbuka? Alafu huyu dada ni funny. Anatumiwa jini ya ndege ni kanyoni. Alafu juu ameokoka Anaanza kukapea maji na kidole. Sema amen.
Ati anaokoa uhai.
Amina.
Ile Lazaro alisema weka kidole kwenye maji.
Utoneze.
Sasa dada maana ameokoka, anasema ndingĩenda kanyoni gaka gakue ndikanorio nĩ Ngai.
Yes, anaokoa uhai.
Sasa anapea huyo jini maji. Nilipopigiwa simu tayari amekapea mpaka mchere, akaete nginya irio. Nĩ dada wĩna mũraika watha.
Malaika wa amani.
Nilipofungua jicho ya kiroho nikapata sio ndege.
Ndege ni jini.
Ugaimeni.
Amen.
Amina.
Sasa kanyoni kanafungua mdomo na kaweka maji. Mimi sasa kwa macho ya kiroho sioni kanyoni.
Naona.
Ndĩrona kĩmũndũ kĩrathamia kanua gagĩkĩrĩrwo mũcere. Ewe kaba gũkũ we ũkũ mũndũ ararĩa na akanyua rĩ. Kabako.
Heri huku mtu anapewa na kula na kunywa.
Kuuliza dada ananiambia hata kamekula kameshiba, in fact kana relax tu kwa nyumba. Chini. Nikamwambia sasa fungua milango yote nifanye maombi. Nilipofanya maombi akajua wewe kuko nenda amenywa, akadisappear. Na bereni alikuwa anajifanya ndege ambao hata hajui kutembea. Ni kana gatari karamenya kumbuka we.
Ajui kupaa vizuri.
Kumbuka wewe.
Vile nilifanya maombi mabawa ilimea na dakika. Akajua sasa huku kimeumana.
Kachomoka. Kostiko seo.
Kimefanya nini?
Kimeumana.
Kimeumana.
Kuanzia leo wajaribu kutumana.
Yes.
Wajaribu kukanyanga laini za kwako.
Amen.
Wajaribu kukanyanga kwa biashara yako.
Oh yes.
Hey.
Yeah.
Nasema wajaribu.
Oh
Oh yes.
Wajaribu.
yes.
Aha.
Angalia mwenzako mwambie kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho wajaribu.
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 Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Wajaribu.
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 Waone nyaya za umeme.
Taona moto.
Waone nini?
Nyaya.
Tuthie turekie.
Kũguũrĩrio kwa Johana mũrango wa 16 mũhari wa 13. Ngĩcoka ngĩona maroho matatũ moru mahanaga.
Maroho matatu. Wacha nione mtu ako hapa na keko kwake kwa nyumba kumewahi ingia chura. Weka mkono kama kwako kwa nyumba kumewahi, kama kwa kazi. Weka mkono wako juu. Wirorere andũ aya othe. Aya nĩ mageithĩtio nĩ ngoma ta ũrĩa James ĩrathiĩ ĩkĩgeithagia andũ. Nĩ mageithĩtio nĩ kĩ?
Kusalimiwa na shetani.
Mageithĩtio nĩ waing'a. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ atĩ
Natukuza Mungu kwa ajili hawajawahi kushinda.
matirĩ magũtoria. Sema amina.
Amen.
Amen.
Huu ni mwaka wa mambo yote kuwekwa wazi.
Yes.
Walioishi kujificha na kukaa gizani,
Amen.
Yes.
Bwana awaanike.
Oh yes.
Amen.
Bwana awaweke kwa manga
Amen.
Awaandikwe.
waliojifananisha.
Oh yes.
Yeah.
Kwa jina la Yesu.
Wanikwe.
Na by the way, uwe na maombi.
Aha.
Yeah.
Hizo paka zimezoea kutangatanga kwa ploti, zinapita kwa mabati ni kama dume.
Yes. Amen. Yes.
Uiweke ku ku ku, ni kama simba na ni paka.
Kama watu. Yes.
Nenda ukawaapishe.
Yes.
Kama ni paka uishi kuwa paka, lakini kama umejifananisha,
Amen. Waachilie moto
mabati ing'oke, ateremuke akiwa mwanadamu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Ndio unaigua hau, akiwa mwanadamu na anajifanya nini?
Paka
Paka.
Paka.
ateremke na bati.
Kwanza akanyaga tu mahali mti imekatika imeoza,
Aingie.
Ateremke na bati.
ateremuke.
Amen.
Umwene na wakora ojoragia yake.
Umenipata sasa.
Na hiyo ifanyike kwa jina la Yesu.
Unaniuliza nini?
Kwa jina la Yesu.
Mtawatambua, mtawatambua.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwanza kama umesema amina,
Aha.
Yes.
hata kwa pesa
Oh yes.
Amen.
wengi wamemalizwa na
Kwa pesa.
Kwa pesa.
pesa.
Yes.
Change.
Pesa. Halo.
Hello.
Hello.
Wengi wamemalizwa
Kwa pesa.
Kwa pesa.
Biashara za watu wengi zimemalizika
Kwa
Na
Imeisha kwa ajili ya
pesa.
pesa.
kwa pesa.
kupeana change.
Nafungua duka mzuri, wanaangalia ni wapi watakushikia. Anakuja na 1000 na kuambia nipe credit ya 200.
Yes.
Kumbe pesa yake hii 1000 imeharibiwa.
Ina meza.
Inakuwa kama simba aliyepanua mdomo.
Ana meza.
Utakapochukua hii 1000, umix pale unawekanga pesa.
Yes. Na meza.
Hii 800 utamhesabia. Hiyo ni nyota na baraka na mafanikio yako.
Ya kumeza.
Hii 1000 itabaki, inakuwa kama simba akiwa amefungiwa nyumba moja na kondoo.
Yeah. Ana meza na mbuzi.
Wengine wanasema biashara nafanya,
Kuuza nauza lakini sijui pesa
inaenda wapi?
Zinaenda wapi? Hiyo 1000 ilibaki iko na maneno.
Yes.
Iko na nini?
Maneno.
Iko jamaa moja rafiki yangu alikuwa anaitwa Wainaina, anauza pale sijui kama ni City Park. Kuna mahali pakubwa hapo kuko na biashara ya nini?
Ya matunda.
Ya matunda na nini? Jamaa alikuwa anauza maembe na anauza. Mtu mmoja tu neiba yake alipatwa na wivu. Akakimbia kwake akamuomba change. Wainaina ndo tatizo change ino. Alipopeana hiyo maembe yake yalianza kuoza. Jamaa alikuwa anaendea maembe Ukambani.
Yes.
Na pika. Halo.
Halo.
Kile kilimuma kikafanya baka nitafute. Customer wake wote wanakuja wanaangalia maembe wanamwambia hapana, hii yako iko na wadudu, hii imeoza. Anaenda kwa yule. Anashindwa gai. Maembe nilinunua jana. Baka anakata na ni kweli akikata anapata iko na madudu. Anapiga simu kuna anakasirikia ule mtu anamwambia hapana, wewe acha kisirani. Sikukuuzia ukiwa peke yako, niliuzia watu kama 10 na sijasikia mtu yote na complain. Wewe jipanga na mambo ya kwako. Aliposhuka kushuka. Sasa alikuwa ananipigia simu nimkopeshe 10,000 arudishe kazi. Hapo ndio aliniambia na bishop niombee sana maana sijui kile kinaendelea. Mungu akaninenea. Kamuuliza hapo unafanya kazi kuna mtu hivi na hivi na hivi, akaniambia ndio. Uzuri wa Mungu alimpatia roho ya kukumbuka. Akaniambia ni kweli huwa tunaombana change, hivyo singefikiria kama lakini nakumbuka mara ya mwisho aliniomba change ya 1000.
anaweza
Sema amina.
Amen.
Wakati roho wa Mungu alinisaidia hivyo hata sikufanya mambo mengi. Kwanza nilipigana vita ya kiroho.
Amen.
Nikamwambia nigojee siku fulani ya Wednesday. Nilimaliza huduma nikaenda hapo.
Yes.
Nikaenda kwa huyo mtu aliyeroga biashara yake.
Amen.
Amen.
Nikanunua maembe 7.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hiyo maembe 7 nikarudisha kwa huyu.
Amen.
Nikamwambia huyu pokea neema tena.
Amina.
Wow.
Yes.
Sasa jamaa ameuza. Hata sasa ile gari alikuwa anakopoa ni yake.
Amen.
Wow. Pick up ni yake.
Yes.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Yeyote aliyekamata destiny yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata bahati yako, bahati yako ikurudie. Neema yako ikurudie.
Amen.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na kama tuko pamoja, kuna kitu Mungu atakifanya huu mwezi.
Oh yes. Amen.
Watu wanasema maisha ni magumu,
lakini yako yafunguke.
Amen.
Yako yafunguke
kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Soma yako yatolekie.
Kũguũrĩrio kwa Johana 16 mũhari-inĩ wa 13. Namo nĩmo marĩ maroho ma ndaimono.
Nĩmo marĩ maroho Maroho
ma ndaimono.
ma ndaimono.
Lakini sasa hayaonekani kama maroho, yanaonekana kama vyura.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wewe unaona akivuka kwa barabara.
Ni chura.
Kumbe ni chura. Sema amen.
Amen.
Unamuona amekuja kwa kazi yako, kumbe Sio chura, Kumbe ni maroho.
ni chura. ni maroho.
Yes.
Maroho. Wewe unachukua kifagio unamtoa.
Unamtoa.
Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine shetani anatumia roho ya konokono.
Kabisa.
Unapata kwako imeshika tu kwa ukuta. Wengine wanazoea kuitoa na chumvi. Lakini inaacha hiyo uchafu yake.
Kabisa.
Na wengine wanaona jambo la kawaida.
ni
Kumbe shetani aliingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuanzia leo kuna kitu Mungu amekifanya.
Amen.
Kwanza wewe unasema amina.
Amen.
Roho ya kutafsiri maroho.
Yes.
Na ikashuke kwako.
Amina. Oh yes.
Ikashuke Ikashuke kwako.
kwangu.